If we want to go to heaven, we need a total transformation.
Kama tunataka kwenda mbinguni, tunahitaji badiliko la jumla.
We need it as individuals, and we need it as a church.
Tunalihitaji kama mtu binafsi na tunalihitaji kama kanisa.
And the time has come to speak about it, because we are told that the straight testimony will cause the
Na wakati umewadia wa kuyaongea mambo haya, kwa sababu tunaambiwa kwamba ushuhuda wa moja kwa moja utasababisha pepeto.
We will have to have a total transformation.
Tutapaswa kuwa na badiliko la jumla.
Right, we're going to talk about Laodicea.
Leo tunaenda kuongea kuhusu Laodikia.
Who's Laodicea?
Laodikia ni nani?
It's always someone else, right?
Ni mtu fulani pengine, si ndio?
And is it really someone else or is it us?
Au ni mtu ambaye yuko pamoja nasi?
Romans 12 verse 2, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable, perfect will of God.
Warumi 12 aya ya 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Well, here are some of the ruins in that area.
Hapa kuna baadhi ya magofu katika eneo hili.
Laodicea means nation of judgment or judging the people.
Laodikia inamaanisha taifa la hukumu au kuwahukumu watu.
If you go to the book of Revelation, you will read there that the first angel's message is the hour of his judgment has come.
Ukienda katika kitabu cha Ufunuo, utasoma pale kuwa ujumbe wa malaika wa kwanza ni saa ya hukumu yake imekuja.
It was situated 60 kilometers southeast of Philadelphia.
Laodikia ilikuwa kilomita 60 kusini mashariki mwa Philadelphia.
It was a health resort.
Lilikuwa eneo zuri sana kwa afya.
It was famous for its collyrium eye salve.
Lilikuwa eneo maarufu kwa dawa ya macho.
Do those words ring a bell?
Je, maneno hayo yanasikika vema?
They were wealthy. In other words, they were increased in goods.
Kulikuwa na utajiri, kwa maneno mengine kulikuwa na mali nyingi sana.
They were destroyed in AD 60 by an earthquake.
Laodikia iliharibiwa mnamo mwaka 60 baada ya Kristo kwa tetemeko, baadaye ikajengwa tena kwa hela zao wenyewe.
They rebuilt it with their own funds. They didn't even need any government assistance or anything like that. They had it all.
Hawakuhitaji msaada wowote kutoka serikalini, walikuwa na kila kitu.
And the fascinating story is their water.
Na kisa cha kuvutia ni kwamba wao ni mfano wetu.
The letters to the seven churches, there's a commendation in the letters.
Zile barua kwa makanisa saba zimejumuisha sifa, maonyo, mashauri, lakini pia kuna ahadi.
There's a reproof. There's a counsel. And there's a promise. But Laodicea has no commendation.
Lakini kwa Laodikia hakuna sifa.
Zero.
Hajasifiwa kabisa.
These letters are to God's last light bearers.
Barua hizi ni kwa ajili ya wabeba nuru wa Mungu wakati wa mwisho, kanisa lake.
That's his church. So it's not someone else.
Kwa hiyo sio mtu fulani mwingine, ni watu wake.
It's his people. And there's nothing to commend.
Na hakuna lolote la kuwasifia.
Imagine that.
Fikiria hilo.
Nothing. Not one word.
Hakuna kabisa, hata moja.
And obviously, if God gives this message, he knows us better than we know ourselves.
Na kimsingi Mungu anapoleta ujumbe huu, yeye anajua zaidi ya tujuavyo sisi.
So I've written here, he knew Peter better than he knew himself.
Yeye ndiye aliyemfahamu Petro kuliko alivyojifahamu yeye.
Not me, Lord.
Unanifahamu Bwana, yote ninayofanya unayafahamu.
All for now. Yeah. So the rebuke is very similar in character as that recorded by the prophet Isaiah.
Kwa hiyo kemeo hili linafanana sana kwa sifa na tabia na lile lililoandikwa na Isaya, na ni uhalisia wa kemeo kwa Israeli ya leo.
And it's antitype to Israel. I asked the meaning of the shaking I had seen and was shown that it would be caused by the straight testimony called forth by the counsel of the true witness to the Laodiceans.
Niliuliza maana ya pepeto nililokuwa nimeliona, nikaonyeshwa kwamba litasababishwa na ushuhuda dhahiri unaotokana na shauri la shahidi mwaminifu kwa Laodikia.
So this was important for our time.
Kwa hiyo huu ni ujumbe muhimu sana kwa wakati wetu, ni muhimu sana.
Very important. This will have its effect upon the heart of the receiver and will lead him to exalt the standard, to call forth the straight truth.
Ushuhuda huo utakuwa na matokeo katika moyo wa mpokeaji, nao utamwongoza kuinua juu kiwango na kuitangaza kweli bila kuipindisha.
Some will not bear the straight testimony.
Wengine hawatastahimili kusikia ushuhuda huo mnyofu.
That's hard for them to face.
Ni vigumu kuamini.
They will rise up against it. And this is what will cause a shaking amongst God.
Watainuka kuupinga, na hilo ndilo litakalosababisha pepeto miongoni mwa watu wa Mungu.
And I saw that the testimony had not been half-heeded.
Niliona kwamba ushuhuda huo wa shahidi mwaminifu haujazingatiwa bado.
The solemn testimony upon which the destiny of the church hangs has been lightly esteemed, if not entirely
Ushuhuda wa dhati ambao hatima ya kanisa liko juu yake umechukuliwa kawaida bila uzito wowote na kupuuzwa, Ushuhuda huu lazima ufanye kazi ya kuleta toba ya kina.
This testimony must work deep repentance. All who truly receive it will obey it and be purified.
Wote watakaopokea kwa moyo watautii na kusafishwa. Kwa hiyo huu lazima uwe ujumbe wa ajabu sana kwa wakati wetu.
So this must be incredibly important for our time. Who's it for?
Ni ujumbe wa nani huu? Ni kwa ajili ya makanisa huko nje?
Is it for the churches out there? No. The message to the Laodiceans is applicable to Seventh-day Adventists.
Hapana. Ujumbe wa Laodikia ni kwa ajili ya Waadventista wa Sabato.
This is not me speaking.
Sio mimi ninayesema haya.
This comes from Second Selected Messages.
Hii inatoka katika jumbe zilizoteuliwa gombo la pili.
This applies to us. This is us.
Ujumbe huu ni wetu, uko kwa ajili yetu.
Now, fortunately, it's all for all the bad guys in the church, right?
Na bahati nzuri ni kwa ajili ya wote walioko kanisani, si ndivyo? Ni wanawali wangapi walilala usingizi?
How many of those virgins were sleeping? All of them were sleeping.
Wote walilala.
All 10 of them were sleeping.
Wote 10 walilala usingizi.
It doesn't come from any heavenly messenger or any human agent inspired by the Spirit of God.
Ujumbe huu hautoki kwa mjumbe yeyote wa mbinguni au wakala wa kibinadamu aliyevuviwa na Roho wa Mungu.
This is God's message, how He sees us.
Huu ni ujumbe wa Mungu mwenyewe jinsi anavyotuona.
And sometimes you get a glimpse
Na wakati fulani unaweza kugundua jinsi tunavyotia huruma.
of how pathetic we are. Just sometimes.
Wakati fulani Mungu anatutia katika nyakati ngumu ili tujione hali zetu zilivyo.
God puts us in a situation where we see how I've just been in a situation like that.
Nimewahi kuwa katika hali hiyo nilipokuwa Ethiopia.
I've come from Ethiopia. God sent me to Ethiopia.
Mungu alinipeleka huko Ethiopia.
Go and preach the message, brother.
Nenda ukahubiri Injili.
Go and preach in Ethiopia.
Nenda ukahubiri Injili huko Ethiopia.
Go and preach the Reformation rekindled.
Nenda ukahubiri uamsho na matengenezo.
They don't know who Luther is. They don't know who Calvin is.
Hawamfahamu Luther, hawamfahamu Calvin, hata baadhi hawamfahamu kabisa Papa ya kuwa ni nani.
They don't know, some of them know who the Pope is.
Nenda ukaihubiri Injili huko.
Go and preach the message. Lord, they won't understand this message.
Wengine wanasema hapana, hawawezi kuelewa ujumbe huu.
This is
Huu ni kwa ajili ya watu fulani wasomi.
educated.
Unajua tuna kiburi sana sisi, kiburi cha kiroho.
We are so spiritually arrogant.
Mpaka inashangaza, si ndivyo?
Unbelievable, isn't it? And then God shows you just how
Kisha Bwana anakuonesha unafiki ulionao.
you really are. When you see those people, how they react and what they do for you.
Na unapowaona hao watu namna wanavyoitikia na wanavyokufanyia, wanakuosha mpaka mikono, uzoefu wa pekee sana.
How they wash your hands. Unbelievably leveling experience. To the church of the present day, this message is sent.
Kwa kanisa la wakati huu, ujumbe huu umetumwa kwao.
The message to the church of the Laodiceans applies especially to the people of God today.
Ujumbe kwa kanisa la Laodikia mahususi kwa watu wa Mungu wa leo. Huu ni ujumbe wetu ambao tunapaswa kuuzingatia.
This is our message.
Haya ninayowaambia sio mambo mapya.
We have to take heed of it.
Haya ni mambo ya zamani sana.
This is not new stuff I'm telling you. It's old stuff.
Ni marudio tu na mnapaswa kuyafahamu yote.
It's repeat stuff. You should know all this.
Kila mmoja anauelewa kuhusu ujumbe huu wa Laodikia, lakini hilo sio muhimu.
Everybody has an intellectual understanding of the message of Laodicea, but that's not the point.
Muhimu sana tunapaswa kuanza kuishi.
We have to internalize these things. The first chapter of Isaiah is a description of a people professedly serving God, but walking in forbidden paths.
Sura ya kwanza ya Isaya ni maelezo ya watu wanaodai kumtumikia Bwana, lakini wakienda katika njia ambazo zilikatazwa.
The Spirit of God was moving the heart of the congregation to a consciousness that the time had come that is spoken of in the first chapter of Isaiah.
Roho wa Mungu anapita katika mioyo ya watu kuwapatia ufahamu kwamba wakati umewadia ule ulionenwa na Isaya katika sura ya kwanza: jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya, jitunzeni, mtende mema.
Wash, make clean, put away the evil of your doings from before mine eyes. Cease to do evil, learn to do well. Who's he talking about? It's always the other guy in the church, right?
Anamwongelea nani hapa? Je, ni mtu fulani kanisani, si ndivyo?
Many hearts were impressed that we were hastening to the judgment, where every case will be decided.
Mioyo mingi ilivutiwa kwamba tulikuwa tunakaribia kwenda kwenye hukumu, ambapo kila madai yataamuliwa kwa umilele.
And what did Isaiah see?
Na Isaya anaona nini?
He saw concerning Judah and Jerusalem in the days, and he mentions all these marvelous kings.
Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amos aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu, akawataja wote hao wafalme wakubwa.
Didn't have an easy life, Isaiah, huh?
Isaya hakuwa na maisha rahisi, hasa alipokuwa mbele ya Manase.
Manasseh had him sawn in half.
Kwa kweli utakuwa uzoefu wa kushangaza wakati Isaya atakapofika mbinguni na kumuona Manase huko mbinguni, anamuuliza, unafanya nini hapa?
That'll be an experience when Isaiah comes to heaven and he sees Manasseh. He says, what are you doing here? Hear, O heavens, and give ear, O earth, for the Lord hath spoken.
Sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
I have nourished and brought up children, and they have what? Rebelled against me. And for whose time is this written?
Na maneno hayo yaliandikwa kwa ajili yao au ya kwetu?
For them or for us? What did we just read in the spirit of prophecy?
Tunasoma nini katika roho ya unabii?
For us.
Ni kwa ajili yetu.
The ox knows his owner and the ass his master's crib, but Israel does not know.
Ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikirii.
My people does not consider. That's it.
Hao ndio sisi.
Ah, sinful nation, people laden with iniquity, a seed of evildoers, children that are corrupted, that have forsaken the Lord, they have provoked the Holy One of Israel unto anger, and they have gone away backwards.
Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu, wamefarakana naye na kurudi nyuma.
Why should you be stricken anymore?
Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi?
You will revolt more and more. It's going to get better?
Je, hali inaenda kuwa nzuri?
No, it's going to get worse.
Hapana, hali inazidi kuwa mbaya.
The whole head is sick.
Kichwa chote ni kigonjwa.
The whole heart is faint.
Tunazidi kuharibikiwa.
The sole of the foot, even the head.
Kichwa chote kinaumwa, moyo wote umezimia, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta.
There's no soundness in it. Wounds, bruises, putrefying sores. They have not been closed, neither bound up, neither mollified with ointment. Weird. Sick. Not the other guy in the church.
Huyo sio mtu mwingine kanisani, huyo ni mimi.
Yeah, write to that angel of the church.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia, maneno haya yanasemwa na yule anayekufahamu zaidi kuliko unavyojijua wewe.
These things says the one who knows you better than you know yourself. The one who created you, the one who redeemed you, the one who knows you inside out.
Ni yule aliyekuumba, ni yule aliyekukomboa, ni yule ambaye anakujua nje na ndani.
Amen. So be it. So says the Amen, the true beginning of creation.
Amina. Shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu,
The beginning of the creation of God.
mwanzo wa uumbaji wa Mungu.
You know, some people think that that means Christ is created.
Unajua, baadhi ya watu wanafikiri kwamba hii inamaanisha kuwa Kristo ameumbwa.
The word there is arche, which means to initiate the process.
Neno ambalo lilitumika hapo linamaanisha kuanzisha mchakato.
He's the creator.
Yeye ni muumbaji, ndiye anayekuambia hali ulionayo.
He's the one who's telling you what the condition is like. Now, these are some of the wounds of Laodicea, but I always used to like this pipe.
Na haya ni baadhi ya magofu ya Laodikia, na huwa napenda kuziweka hizi kwenye masomo yangu.
In one of my previous lectures, but I'll repeat it.
Ziko kwenye masomo pia yaliyopita, lakini narudia. Ni ya pekee sana.
Marvelous! This is a water pipe that brings hot water for miles, kilometers from another area.
Hili ni bomba linaloleta maji ya moto umbali mrefu sana kutoka eneo lingine.
And what's fascinating about this water pipe is its thickness and that stream of water that it carries.
Na kitu kinachoshangaza hapa kuhusu bomba hili ni unene wake ulivyo mkubwa na mkondo wa maji unaopita humo.
And because it came so far, by the time they poured it out, it was lukewarm.
Na kwa sababu yanatoka mbali sana, mpaka kufika hapa tayari yanakuwa yameanza kuwa ya uvuguvugu.
But it has a relatively high saline content.
Lakini yana kiwango kikubwa cha saline.
So when you drink this lukewarm water, it makes you nauseous, and you want to spit it out, vomit it out.
Kwa hiyo ukianywa maji haya ya uvuguvugu yanakufanya ujisikie kichefuchefu na unataka kutapika na unatapika.
So the only way to drink it
Kwa hiyo ili kuweza kuyanywa maji haya ni mpaka yawe ya moto kwanza, ndipo yanapokuwa mazuri kwa kunywa, au yawe ya baridi sana.
is to make it very hot. Then it's palatable, or very cold. Isn't that interesting?
Je, haivutii hii?
That's what actually happened there.
Hiki ndicho kinachotokea hapo.
I know thy works, that thou art neither cold nor hot.
Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto, ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
I wish thou wert cold or hot. So then, because thou art lukewarm and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth.
Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
If you know the history and the archaeology, this thing comes to life.
Kama unaifahamu historia na akiolojia, mambo haya yanakuwa hai sana.
They actually pumped it from an area like this where the water comes out steaming, as you see.
Maji hayo yanatokea hapa ambapo yana mvuke kama unavyoweza kuona, na Laodikia aliyatumia maji hayo ya moto, lakini ili kuweza kuyanywa inabidi yachemshwe sana, kwa sababu yanaposafiri yanapoa.
And Laodicea used this hot water, but they had to pump it and pipe and then reheat. And I'm still using this camel because I just love his tooth job.
Na bado namtumia huyu ngamia kwa sababu muonekano wa meno yake ni kitu kizuri ambacho nimewahi kukiona huko.
It's the cutest thing I've ever seen. Only a mother could kiss him.
Ni mama pekee anayeweza kumbusu.
And while I was there, I captured this young boy picking what they call gebere.
Na nilipokuwa kule nilimpiga picha kijana mdogo huyu akiokota vitu wanavyoviita gebere, na hizi ni dawa za asili kwa matibabu ya magonjwa.
And these are natural, almost like anesthetic herbs that take away pain.
Kwa hiyo mpaka siku hii ya leo, hili bado ni eneo ambalo linarejesha afya na lina hii dawa maarufu sana.
So to this day, this is a health resort. And they have this famous eye salve.
Na unaifanyia nini hii dawa?
And what must we do with the eye salve?
Unaipaka kwenye pua,
We must apply it so that we can see.
na unapoitumia unaona inatibu macho.
I know thy works. You are not hot, you are cold.
Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto, ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
You were, spew ye out of my mouth. These are important sentences.
Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika.
We must understand them.
Hizi ni sentensi muhimu sana, tunapaswa kuzielewa.
Why are we in this pathetic condition?
Kwa nini? Kwa sababu tuko katika hali mbaya sana.
Because we say we are rich.
Kwa sababu tunadai sisi ni matajiri, tunadai tumejitajirisha, hatuna haja na kitu.
We are increased in goods. We have need of nothing. But in actual fact, our true condition is wretched, miserable, poor, blind, and naked.
Lakini katika uhalisia, hali zetu halisi ni wanyonge, wenye mashaka, maskini, vipofu na uchi.
That means spiritually miserable, poor, blind, and naked.
Hiyo inamaanisha kuwa tuko hali mbaya sana kiroho. Sisi ni vipofu, maskini na uchi. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa hapa.
So I've summed up a few points here. We are indeed mega rich in this church.
Sisi ni matajiri sana katika kanisa hili.
This is the richest church on the planet, spiritually.
Hili ni kanisa tajiri zaidi juu ya sayari hii ya dunia.
We are the originators of the modern health food system.
Tunapoongea kuhusu masuala ya kiroho, sisi ni waanzilishi wa mfumo wa lishe yenye afya njema.
There's not a household virtually in the world that hasn't been touched by this church.
Hakuna nyumba kwa wastani ambayo haijaguswa na huduma za kanisa hili.
Weet-Bix comes from this church.
Elimu ya chakula cha asili inatoka katika kanisa hili.
Cornflakes comes from this church.
Elimu ya kuacha vyakula vya kusindikwa inatoka ndani ya kanisa hili.
Marmite comes from this church. Peanut butter comes from this church.
Mapishi mbalimbali kwa afya yanatoka ndani ya kanisa hili.
Soy milk comes from this church.
Siagi ya karanga inatoka ndani ya kanisa hili. Maziwa ya soya yanatoka ndani ya kanisa hili.
Wow. There's nobody out there who hasn't been touched by the breakfast industry, right?
Wow! Hakuna mtu huko nje ambaye hajawahi kuguswa na huduma ya kanisa hili, si ndivyo?
We have the largest Protestant school system in the world, represented in over 200 countries, hundreds of publishing houses, impressive organization with world relief structures.
Tuna mfumo mkubwa sana wa shule za Kiprotestanti duniani uliopo katika nchi zaidi ya 200, mamia ya nyumba za uchapishaji, taasisi bora zenye muundo wa kutoa misaada duniani.
In some countries, they will only let our relief structures in.
Hata katika baadhi ya nchi wanapenda kutumia taasisi zetu za kutolea misaada, hawataki kutumia Msalaba Mwekundu kwa sababu hawawaamini.
They won't even let the Red Cross in because they don't trust them. On paper, we have sound Protestant belief systems.
Tunao mfumo wa imani ambao ni kanisa hili pekee la Kiprotestanti ambalo limesalia katika sayari hii.
We're the only Protestant church left on the planet. We're the bastion of Protestantism.
Sisi ndio Uprotestanti wa kweli.
I'm a Seventh-day Adventist.
Mimi ni Mwadventista wa Sabato.
I'm not just a Protestant.
Mimi sio tu Mprotestanti.
And I can defend my doctrine on a public stage anywhere in the world.
Na naweza kuyatetea mafundisho yangu waziwazi mahali popote ambapo nitapelekwa.
I can say, I'm sorry. I love you Baptists, you're great guys, but I cannot become a Baptist because I cannot believe
Naweza kusema samahanini sana. Nawapenda Wabaptisti, nawapenda sana, lakini siwezi kuwa Mbaptisti kwa sababu siwezi kuamini katika unyakuo wa kabla ya dhiki kuu.
in futurism. I cannot believe in dispensationalism.
Siwezi kuamini katika fundisho kuwa mpinga Kristo atakuja baada ya kanisa kuchukuliwa.
It's not biblical, and I can give all the verses as to why it's not biblical.
Hiyo sio ya kibiblia, na naweza kutoa aya zote zinazoonyesha kuwa hawako sahihi.
And in any case, it's written in your creed that you were neither of these things.
Hata hivyo, imeandikwa katika mafundisho yenu kuwa hamuyaamini hayo pia.
Why have you become these things?
Kwa nini mmeamua kuyaamini?
Unlike you were.
Nawapenda sana, lakini siwezi kufanya mnavyofanya.
I can do that. I can talk about Methodism.
Naweza kuongea na Wamethodisti na ninawakumbusha kuhusu kile ambacho Wesley aliongea kuhusu sheria.
Wesley, I mean, remind them what Wesley said about the law. I mean, it was fantastic.
Kwa kweli kilikuwa cha pekee sana.
I cannot live without the law for a moment, because the law sends me to Christ and Christ to the law.
Siwezi kuishi hata kidogo bila sheria, kwa sababu sheria hunipeleka kwa Kristo na Kristo hunipeleka kwenye sheria.
The one cannot be without the other.
Mmoja hawezi kuwepo bila mwingine.
Brilliant.
Wazo zuri sana.
Where you now, guys?
Na mnajua rafiki zangu, leo mnauliza umoja wa makanisa, mnataka muungane na Roma na kuwa na Ekaristi ya pamoja na kusema kuwa ninyi ni kitu kimoja.
Asking for a common communion with Rome and a common Eucharist, saying that we are one. What's the matter with you?
Kuna shida gani kwenu?
Have you lost your sense of direction?
Je, mmepoteza fahamu zenu?
I can go through every single religion.
Naweza kupita katika kila dhehebu.
Why do you all believe in the immortality of the soul?
Kwa nini wote mnaamini katika kutokufa kwa roho?
All of your religions.
Dini zenu zote zinaamini hivyo.
What are you doing to the atonement?
Mnatumia nini katika upatanisho wa dhambi zenu?
What are you doing to the efficacy of Christ's death?
Mnakichukuliaje kifo cha Kristo?
Why would he have to die for you so that you can have eternal life if you have immortality?
Kwa nini Kristo alikufa kwa ajili yenu kama mna hali ya kutokufa?
Christ died in vain to give you what you have already.
Kristo alikufa bure kukupatia ambacho unacho. Kwa kweli inahuzunisha sana.
Pathetic. There's no
Hakuna mafundisho huko.
doctrine there. Man, we're rich.
Sisi ni matajiri sana.
We've got the truth.
Tumeupata ukweli.
I can nail any one of the Protestant churches and tell them why they're not biblical.
Naweza kuongea na Mprotestanti yeyote na kumuonesha kwa nini haendani na Biblia.
That's why they get angry.
Hiyo ndiyo sababu wanakasirika sana.
Why else would they get angry, right?
Hata ninyi mnajua huwa wanakasirika, si ndivyo?
We're rich.
Sisi ni matajiri.
Does it save me?
Lakini je, hii inaniokoa?
Doesn't save me at all.
Hapana, haiwezi kuniokoa hata kidogo.
Our church has more light than any other church in history, but we apply a human interpretation to our lukewarmness.
Kanisa letu lina nuru kuu kuliko makanisa yote katika historia. Lakini kwa sababu ya uvuguvugu wetu tunatumia tafsiri za kibinadamu.
Our interpretation is always away from self.
Kwa hiyo tafsiri hizi zinayaondoa haya mambo yaonekane sio ya kwetu, wakati kwa kweli ni ya kwangu.
It's always someone else. But it's me. Even if I'm in the church, it's always someone else.
Hata kama niko kanisani namwangalia mtu mwingine, ongea na yeyote kanisani, mtu yule ni vuguvugu sana.
Talk to anyone in the church. Yeah, that person is lukewarm. Who's lukewarm?
Nani yuko vuguvugu?
Those who do not evangelize.
Ni hao wasiofanya uinjilisti?
They're lukewarm. Look at me, I evangelize.
Hao ndio vuguvugu.
I do more evangelism than most of you, I assure you.
Nitazame mimi, nafanya uinjilisti sana, nazidi watu wengine sana hapa, nimewapita.
So I can't be lukewarm. I must be hot, right?
Kwa hiyo siwezi kuwa vuguvugu, mimi ni moto, si ndio?
Those who don't eat right.
Hawa wasiokula nyama pia. Mtazame huyo, bado anakula hiki na kile na kile, hawezi kuwa moto, lazima huyu ni vuguvugu.
Look at that one. Still eats cockroaches. Can't be right. Must be lukewarm. Am I saved by salvation by diet?
Je, naokolewa kwa sababu ya chakula?
Do not accept this or that understanding of a doctrine.
Usikubaliane na uelewa wa fundisho hili na lile na lile.
Man, it's got the totally wrong understanding of the nature of Christ.
Alo, hii iko tofauti kabisa na uelewa wa asili ya Kristo.
I've got the right understanding.
Nina uelewa sahihi.
If you had my understanding, you'd be hot.
Kama ukielewa kama mimi utakuwa moto, lakini sasa wewe ni vuguvugu.
Now you lukewarm. You do not understand the righteousness by faith issue or the nature of Christ issue.
Hamuielewi haki ya Kristo wala asili ya Kristo, wala hamuikubali roho ya unabii.
Do not accept the spirit of prophecy. Those are all the lukewarm ones.
Vuguvugu wote hawahangaiki kufikia ukamilifu, au wale wanaodai kuwa sheria haiwezi kushikwa huchukuliwa kama vuguvugu.
Do not strive for perfection or claim the law cannot be kept. Considered lukewarm, all except me.
Wote isipokuwa mimi. Kwa bahati nzuri sana mimi siko miongoni mwao, lazima niwe imara.
Fortunately, I'm none of those. I must be hard. But the text doesn't say that.
Lakini fungu halisemi hivyo.
It says we're all lukewarm.
Linasema sisi wote ni vuguvugu.
It is not our right understanding that makes us righteous.
Sio uelewa wetu sahihi wa mafundisho unaotufanya tuwe na haki, ni kwa kukubali hali yetu ya uchi, unyonge na upofu ndivyo hutupeleka kwenye tiba ambaye ni Kristo, haki yetu.
It is accepting our nakedness, wretchedness, and blindness that leads us to the cure. Christ, our righteousness. That's the solution to our problem.
Hilo ndilo suluhisho kwa tabia na tatizo letu.
And we must stop making it someone else's problem.
Na Na tunapaswa kuacha kuliona kama ni tatizo la mwingine.
If we in this church would start making this our problem, a lot of the problems in the church would disappear.
Endapo sisi humu kanisani tutaanza kuyaona haya matatizo kama ya kwetu, matatizo mengi kanisani yatatoweka.
Our self-righteousness is nauseating to God.
Haki zetu wenyewe ni kichefuchefu kwa Mungu.
Somebody got angry with me because I said that.
Kuna mtu alikasirika niliposema hivyo,
But God says so himself.
lakini Mungu mwenyewe anasema, nataka kuwatapika.
He says, I want to vomit. I want to vomit you out.
Nataka kukutapika.
So there's only one thing that can be sure.
Kwa hiyo kuna jambo moja ambalo tunapaswa kuwa na uhakika nalo, sisi wote ni wahitaji, kila mmoja wetu.
We're pathetic. Every single one of us. As it is written, there is none righteous.
Kama ilivyoandikwa, hakuna mwenye haki hata mmoja, hata mmoja hakuna.
No, not one. Paul, oh wretched man that I am, who shall deliver me from this body of death?
Paulo, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Someone said to me, but that was before he was converted.
Mtu mmoja aliniambia kuwa, lakini hicho kilikuwa kipindi kabla hajaongoka. Hapana, hapana.
No.
Hicho ni kipindi alichojitambua ya kwamba yeye ni nani.
That's when he realized who he was. We have a standard, which is the law.
Tunacho kipimo ambacho ni sheria.
We're judged by the law, whether we're from the righteous side or not.
Tutahukumiwa kwa sheria upande wowote tutakaokuwa tunatokea. Hukumu inaanza na sisi, na tumeelezwa jinsi hali zetu zilivyo, na ni vyema tuanze kuchukua tahadhari.
Judgment begins with us, and we are told what our condition. And we had better start taking heed. So basically, we're all what we call honestly deceived.
Kwa hiyo kimsingi sisi wote tumedanganywa,
What greater deception, this is Testimonies, Volume 3.
tena udanganyifu mkuu sana. Hii ni Shuhuda kwa Kanisa gombo la tatu.
What greater deception can come upon the human mind than a confidence that they are right when they are all wrong?
Udanganyifu mkuu unaoweza kuja juu ya akili za mwanadamu ni kule kupata ujasiri kwamba wako sahihi wakati wote wakiwa na makosa.
And you know, I've battled with all of these adversities in the church.
Na unajua, nimepambana na adha zote hizi kanisani.
I've battled with all the opposition, probably more than most.
Nimepambana na upinzani wote huu, huenda zaidi ya wengi humu.
And
Na nitasema mengi katika masomo ambayo yanaendelea kuja kuhusu baadhi ya masuala haya muhimu.
work your way through this. I'll say more in later lectures as to some of the real issues and points. And you wonder, you know, those people that are the opposition, are they the lukewarm ones or the cold ones?
Na unashangaa hao watu wa upinzani, je, ni vuguvugu au ni baridi?
And those that preach the three angels' messages, man, they're on fire, they're all right.
Na hao wanaohubiri jumbe za malaika watatu, alo, wako moto, wote wako sahihi.
From their perspective, we're troublers of Israel.
Kutoka kwenye mtazamo wao, sisi ni wataabishaji wa Israeli.
We're making liaison with the other churches almost impossible because there's this fanatical voice constantly screaming they're Babylon.
Tunafanya muungano na makanisa mengine usije kuwezekana, kwa sababu hizi ni sauti zinazozidi kuiita Babeli.
I mean, how do you want to work with a person like that?
Unafanyaje kazi na mtu wa namna hii?
And zeal for God's church and for his honor eats them up.
Na ari na heshima ya kanisa la Mungu inawatafuna.
So from their perspective, I'm nuts.
Kwa hiyo kwa mtazamo wao, mimi sio sawa. Kwa mtazamo wangu pia, wao hawako sawa, si ndivyo?
From my perspective, they're nuts, right?
Vipi kuhusu mtazamo wa Mungu?
How about from God's perspective, we're both nuts.
Sisi wote hatuko sawa.
We must think about these things. They know not that their condition is deplorable in the sight of God.
Tunapofikiria mambo haya, hawajui hali yao halisi jinsi inavyohuzunisha mbele za Mungu.
While those addressed are flattering themselves that they are in exalted spiritual condition, the message of the true witness breaks their security by the startling denunciation of their true condition: spiritual blindness, poverty, and wretchedness.
Wakati hao wanaotangaza hayo wanajisifu wenyewe kwamba wako katika hali bora ya kiroho. Ujumbe wa shahidi mwaminifu unavunja usalama wao kwa kuonesha hali ya kushangaza ya hali zao halisi za upofu wa kiroho, umaskini na upofu.
It's nice to have the spirit.
Ni vema kuwa na roho ya unabii.
Without it, I would be at sea without a compass.
Bila hiyo, ningekuwa baharini bila dira, ningepotea.
I would be lost. It's the only defense I sometimes have.
Huu ni kama ulinzi kwangu.
Thank you for the spirit of prophecy.
Asante Mungu kwa roho ya unabii.
Now, let's think about this. Who else had this condition?
Sasa hebu tufikirie kuhusu hili. Nani mwingine aliyekuwa na hali hii?
If it's blue, I wrote thinking about these things.
Ni upi mnayemfikiria? Hebu tufikirie vitu hivi.
Was it not Adam and Eve?
Je, hakuwa Adamu na Hawa?
Weren't they naked?
Je, hawakuwa uchi?
And didn't they cover their nakedness?
Na je, hawakufunika uchi wao?
They didn't seek the righteousness of Christ to cover their nakedness.
Hawakuomba haki ya Kristo kufunika uchi wao, walijifunika wenyewe.
They covered it themselves. We do the same thing.
Na tunafanya hivyo mara kwa mara.
They were wretched. They'd lost everything.
Walikuwa maskini, walipoteza kila kitu, walikuwa wamepofushwa na nyoka, wakawa uchi.
They'd been blinded by the serpent, and they were naked. So they went and covered themselves with their covering, and they came accusers of the brethren.
Kwa hiyo hawakuweza kujifunika kwa ukamilifu, bali walianza kushtakiana.
The woman you gave me.
Mwanamke huyu uliyenipa, nyoka ndiye aliye tatizo.
Serpent is the problem. Huh. But they were blind.
Lakini walikuwa vipofu, walihitaji dawa, na ni Mungu pekee ambaye angeweza kuitoa kupitia Kristo.
They needed eye salve. And only God provided. Christ. So our problem is not a new problem.
Kwa hiyo tatizo letu sio jipya, ni tatizo lililokuwepo tangu mwanzo.
It's a problem that was there from the beginning. This is the nature of man.
Hii ni asili ya mwanadamu.
And the sad part is that it's God's representative who are in that condition.
Na kwa hiyo Mungu anamtoa mwakilishi ambaye hana asili yetu ya dhambi. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Be not deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor the effeminate, nor abusers of themselves with mankind.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala warawiti. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa mkatakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
And such were, what does it say there? Some of you were washed, sanctified, You are justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of God. So clean up the act, whether you were a fornicator, or idolater, effeminate, abuser, whatever, no matter how perverse.
Kwa hiyo lazima uoshwe, kama ni mzinzi, mwabudu sanamu, firaji, mlawiti na vyovyote vile. Lakini je, yote hayo yananiokoa?
Does that save me now?
Hapana.
Cleaned up my act, changed my behavior?
Kusafishwa, kubadili tabia yangu?
No.
Hapana, hayaniokoi.
All things are lawful unto me, but all things are not expedient.
Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo.
All things are lawful for me, but I am not to be brought under the power of any.
Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
I'm not a slave.
Mimi sio mtumwa.
I can go and drink coffee. I can go and drink wine.
Naweza kunywa kahawa, naweza kwenda kunywa divai, naweza kwenda kula nyama.
I can go and eat meat. I can do that.
Naweza kufanya hivyo.
Nothing hinders me.
Hakuna kinachonishawishi.
But it's not expedient.
Lakini havinifai.
It's not wise.
Sio busara.
So I won't do it.
Kwa hiyo sitafanya hivyo.
So here he quotes an Epicurean doctrine, meat for the belly and belly for the meats.
Hapa kuna kauli ya Epikuria, vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula.
That's what the Greeks used to teach. Doesn't matter what you put into the body.
Hivi ndivyo Wagiriki walivyofundisha. Haijalishi unachoweka tumboni, haijalishi.
Doesn't matter. Because this is just a vessel, and you'll cast it off and off you'll go.
Kwa sababu ni kama chombo tu hiki.
You'll be spiritual.
Hata kama ukifa kinaondoka, unakuwa katika roho.
So whether you sleep round, whatever you put into your body, it doesn't matter.
Kwa hiyo kitu chochote unachofanya, unachokula, haijalishi.
Paul doesn't agree. He's quoting an Epicurean doctrine, and then he says, no, God, but God will destroy both it and them.
Paulo hakubaliani nao. Ananukuu maneno haya ya mafundisho ya Epikuria kisha anasema, hapana, Mungu atavitowesha vyote viwili. Na kwa hiyo sahauni kabisa fundisho la Epikuria.
Forget your Epicurean doctrine. And God has raised up our Lord and will also raise up us by his own power.
Naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake.
So there is a solution to our condition, but it doesn't lie within myself, and it doesn't lie within my behavior.
Kwa hiyo kuna suluhisho kwa hali yetu hii. Lakini suluhisho hili halipatikani ndani yetu na halipatikani ndani ya tabia zetu. Na kama nikifanya tabia yangu hiyo kipimo cha kuwahukumu wengine, hapo nakuwa nimedanganyika.
And if I make my behavior the standard whereby I judge others, I'm self-deceived. I'm pathetic.
Nakuwa ni mjinga mkubwa. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo.
So I can't do that. I have to have some transformation here.
Lazima niwe na badiliko hapa, na Bwana atanisaidia kushughulika nalo.
And the Lord will help me to deal with it. How am I going to do this, Lord?
Naenda kulifanyaje hili Bwana?
What? Know ye not that he which is joined to a harlot is one body?
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
For two, says he, shall be one flesh.
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Huu unaweza kuwa ni ukahaba wa kiroho pia.
What about spiritual harlotry? It's the same thing.
Vyote ni kitu kimoja.
You are joined to the Lord.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
One spirit. Flee from fornication. Every sin that a man doeth is without the body, but he that committeth fornication sins against his own body, spiritually and physically.
Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe, kiroho na kimwili.
Your body is the temple of God, temple of the Holy Ghost.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu.
You are not your own. We know all these things.
Haujimiliki. Wote tunayajua haya.
So if I do all these things right, am I now right?
Kwa hiyo ninapofanya vitu hivi nakuwa siko sahihi na hali yangu inahuzunisha sana.
No, my condition is still pathetic. It's no good accepting the truth intellectually.
Si vema kupokea ukweli kiakili, tuliliona hili.
We've spoken about that. We need to accept it spiritually.
Tunahitaji kuukubali kiroho.
A change of behavior will not suffice.
Badiliko la tabia bado halitoshi.
I cannot, as we've said in the first lecture, change one set of behaviors for another set of behaviors and consider that to be my righteousness.
Kama nilivyosema katika somo la kwanza kwamba siwezi kubadili tabia moja kwenda tabia nyingine na kufikiria ya kwamba hiyo ni haki yangu.
It's not my righteousness.
Hiyo siyo haki yangu.
It's just a change of behavior.
Kwa kuwa badiliko la tabia lolote, lazima nimhitaji Kristo ili aweze kuufanya moyo wangu uziinue kanuni zake, na hilo sina uwezo wa kulifanya mwenyewe.
I need Christ to apply it to the heart, to make it a principle which is elevated. I can't do it myself. You may now begin to work upon the plan of addition.
Unaweza kuanza kufanya kazi kwenye mpango wa nyongeza, ongeza hadhi ya imani yako, ujuzi, kiasi, uvumilivu, kila neema ya Ukristo, kila kitu kitatoweka.
Add to your faith, virtue, knowledge, temperance, patience, and every Christian grace. Everything else will perish. You know, we have people in the church who elevate health reform to a religion.
Mnajua tunao watu wengine kanisani ambao wanaziinua kanuni za afya na kuwa dini.
You've never met them, huh?
Hamjawahi kukutana nao hao?
Okay.
Vema.
And you know what?
Na mnajua nilifanya utafiti, nikapeleleza jambo hili na nikaona ya kwamba mara nyingi kuna tatizo kubwa ambalo watu hawa wanakabiliana nalo na hawawezi kustahimili.
I find, studying this, that normally there's some crisis, something that these people cannot handle. Perhaps they cannot handle the relations with their husbands, maybe with their children.
Pengine huenda ni mahusiano na waume zao, pengine na watoto wao, pengine kuna maeneo ambayo wameshindwa katika maisha, vitu ambavyo hawawezi kuvizuia.
Maybe there's some failure somewhere along the line, something you cannot control. But there's one thing I can control, absolutely, and that's what's on my plate.
Lakini kuna jambo moja ninaloweza kulizuia, na hilo ni kilichoko kwenye meza yangu.
I have perfect control of this.
Hilo ninao uwezo wa kulitawala.
And that's why that becomes a religion.
Na hiyo ndiyo sababu imekuwa dini. Hii ni huzuni sana, kwa sababu shetani ataitumia hiyo na kuweka kila mtu katika hali hiyo.
That's sad, because Satan will use it and put everyone into the same category. Everybody who eats right is automatically a fanatic.
Kila mtu anayekula kwa usahihi tayari anakuwa mwenye msimamo mkali.
Have you noticed that?
Umegundua hilo? Kwa hiyo tunapaswa kuliangalia sana hilo.
So we must watch out for that. We mustn't make diet our religion, but we mustn't neglect diet because we're afraid that others will think it's our religion.
Hatupaswi kukifanya chakula kuwa dini. Lakini pia hatupaswi kukosa umakini kwenye chakula kwa kuhofia kuwa wengine wataona dini yetu.
As a people, we are to prepare the way for the Lord.
Kama watu wa Mungu, tunapaswa kuiandaa njia ya Mungu.
Every iota of ability God has given us must be put to use in preparing the people after God's fashion, after His spiritual mold, to stand in the great day of God's preparation.
Kila uwezo ambao Mungu ametupatia unapaswa kuwekwa katika matumizi ya kuandaa watu kuwa katika mtindo wa Mungu, ili kusimama katika siku hii kubwa ya maandalizi ya Mungu.
And then that question, what is eternity?
Na kisha swali ni hili: umilele kwetu humaanisha nini?
The ideas of what constitutes a religious education, religious discipline are vague, resting only on probabilities.
Fikra zao ambazo hujumuisha elimu ya kidini na nidhamu ya kidini haziko dhahiri, ziko kwenye uyamkini. Kuna wengi wasio na tumaini la akili na wanafanya hatari kubwa katika kuendeleza vitu ambavyo Yesu alifundisha kwamba wasivifanye, katika kula, kunywa na kuvaa, kujifungamanisha na dunia katika nyanja nyingi.
There are many who have no intelligent hope and are running great risk in practicing the very things which Jesus has taught that they should not do. Eating, drinking, dressing, binding themselves up with the world in a variety of ways. You have to do what is right, but how do you do it without becoming a pain in the neck?
Unapaswa kufanya lililo jema, lakini unalifanyaje bila kuwa na maumivu ya shingo?
This is my favorite statement in the Bible.
Hii ni kauli ambayo ninaipenda sana ndani ya Biblia.
What is justification by faith, or in the spirit of prophecy?
Nini maana ya kuhesabiwa haki kwa imani au kwenye roho ya unabii pia?
It is the work of God in laying the glory of man in the dust
Ni kazi ya Mungu ya kuushusha utukufu wa mwanadamu mavumbini
and doing for man that which is not in his power to do for himself.
na kumfanyia mwanadamu kile ambacho hawezi kukifanya mwenyewe.
There was a time when we were really in the dust.
Kuna wakati ambao kwa kweli tulikuwa mavumbini.
The Lord kept us right there in the dust.
Bwana alitunyanyua kututoa mavumbini.
I phoned my friend, Francois du Plessis. I said, Francois, I'm sick and tired of the dust.
Nilionana na rafiki yangu ninayempenda Francis, nikamwambia ya kwamba naumwa na nimechoka katika mavumbi haya.
I don't want to lie in this dust anymore.
Sihitaji kulala tena kwenye mavumbi haya.
He said, I suggest you get yourself a pair of good air filters,
Akasema, nina ushauri mzuri kwako. Napendekeza ukajipatie vichuja hewa vizuri, kwa sababu katika mavumbi haya utaendelea kukaa.
because in the dust, you're going to stay. Yeah, the work of God in laying the glory of man in the dust.
Ndiyo, ni kazi ya Mungu kuulaza mavumbini utukufu wa mwanadamu.
It must never be us.
Kamwe hatuwezi kuwa sisi.
And if you think you can do something right, God will bonk you on the bean till you get that message.
Na kama unafikiri kuwa unaweza kufanya kitu fulani vizuri, Mungu atakupitisha kwenye mazingira ambayo atakufanya upate ujumbe sahihi.
Those whom heaven recognizes as holy ones are the last to parade their own goodness.
Wote ambao mbingu zinawatambua kama watakatifu ni wa mwisho kuyasema mazuri yao.
So if we have this tendency to say, look at me or look at that.
Kwa hiyo, kama una tabia ya kusema nitazame au tazama hili na lile.
I had a guy come to our house, big suitcase, lots of books, and he told me I had to be perfect.
Nilikuwa na mtu aliyependa kuja nyumbani kwetu na alikuwa na mkoba mkubwa wenye vitabu vingi, na aliniambia kuwa nilipaswa kuwa mkamilifu.
And I said, well, how do you become perfect?
Na nikamuuliza, vema, ninafanya nini ili niwe mkamilifu?
He said, look at me, I'm perfect.
Akasema, nitazame mimi hapa, mimi ni mkamilifu.
I said, well, what makes you perfect?
Nikamuuliza, kitu gani kinakufanya uwe mkamilifu?
He says, I don't eat cheese anymore.
Akasema, mimi sili nyama tena.
So it's salvation by cheese abstinence.
Kwa hiyo ni wokovu kwa kuacha kula nyama.
And he had a whole suitcase full of books to prove it.
Na alikuwa na mkoba wenye vitabu vingi kuthibitisha hilo.
Now, these are real people in the church.
Na hawa ni watu halisi kanisani.
You know, my rebellious tendency would be to go to the supermarket and buy a pack of cheese and eat it up.
Na kwa hiyo mazoea ya uasi wangu yatakwenda sokoni na kununua mazao ya wanyama, lakini hata hivyo mimi sihitaji tena vyakula hivyo, sivipendi tena.
But I didn't eat the cheese anymore, and I didn't like cheese, so I guess I was as righteous as he was, right?
Kwa hiyo nilikuwa mtakatifu kama yeye, si ndivyo?
There are strange people in our church.
Kuna watu wengi kanisani ambao ni wa ajabu sana.
Those whom heaven recognizes as the holy ones are the last to parade their own goodness.
Wale ambao mbingu zinawatambua kama watakatifu ni wa mwisho katika kuyaonesha mema yao wenyewe.
We must be
Tunapaswa kuwa waangalifu.
flavorsome. None of the apostles or prophets ever claimed to be without sin.
Hakuna miongoni mwa mitume wala manabii aliyedai kuwa hana dhambi.
You know, people say, yes, but we have to stand in our own righteousness when we have no mediator.
Unajua, kuna watu wanasema kuwa tutapaswa kusimama katika haki yetu wenyewe tutakapokuwa hatuna mpatanishi.
No, you will be sealed.
Hapana, tutakuwa tumetiwa muhuri tayari.
Which means he's put you in the box of his righteousness just in case you forget
Maana yake ni kuwa atakuwa ametuweka ndani ya sanduku la haki yake mwenyewe kwa tahadhari kwamba tusije tukaisahau hali yetu halisi.
how you really are.
Watu ambao wameishi karibu zaidi na Mungu, watu watakaojitoa maisha yao kuliko kufanya makosa, watu ambao Mungu amewaheshimu na kwa uwezo wa kimbingu ameungama hali yao ya dhambi.
Men who have lived nearest to God, men who would sacrifice life itself rather than knowingly commit a wrong act, men whom God has honored with divine power have confessed the sinfulness of their own nature. We have a problem.
Tunalo tatizo kubwa sana.
The righteousness of Christ is a pure white pearl, has no defect, no stain of guilt.
Haki ya Kristo ni nyeupe, safi, haina kasoro wala haina hatia yoyote.
Keep your eyes on Jesus and forget about your own works.
Mtazame Yesu na usahau kuhusu matendo yako, hayataweza kukuokoa kamwe.
They will never, ever save.
Tunahitaji kuipata haki kwa imani.
We need to obtain righteousness by faith. Now, to him that worketh is the reward not reckoned of grace, but of debt.
Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni.
So if I think that I'm doing good and I'm getting brownie points with God, that's a salary.
Kama nafikiri kuwa nafanya mambo mema na kwa hiyo nahitaji kupata upendeleo kwa Mungu, huo ni mshahara.
That's a salary.
Huo ni ujira.
No, I don't get a salary.
Hapana, sipati ujira, sipati chochote.
I get nothing. God says, look at me.
Mungu anasema nitazame mimi.
Look at me, I'm the one. But to him that worketh not, but believeth on him that justifies the ungodly, his faith is accounted for righteousness.
Nitazame mimi ndiye. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa ni haki.
We must be In his righteousness.
Tunapaswa kufungwa ndani ya haki yake.
I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God, for he has clothed me with garments of salvation.
Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu.
He has covered me with the robe of righteousness, as a bridegroom decketh himself with ornaments, and a bride adorns herself with jewels.
Amenifunika vazi lake la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Isaiah 61.
Isaya 61 aya ya 10.
So the message of Laodicea is a personal message, and I must make a conscious effort to divorce the message from all the problems within
Kwa hiyo ujumbe wa Laodikia ni ujumbe binafsi, na napaswa kuchukua juhudi za makusudi kuhamisha ujumbe huu kutoka kwenye matatizo yote ya kanisa na kujitazama mimi mwenyewe.
and look at myself. And once I start understanding that,
Na punde ninapoanza kulielewa hilo, basi naweza kuanza kumtazama ndugu yangu kwa jicho jipya kabisa, kwa utofauti mpya kabisa.
then I can look at Brother Prickly Pear with totally new eyes. Totally new eyes. Only the covering which Christ himself has provided can make us meet to appear in God's presence.
Ni mavazi pekee ambayo Kristo mwenyewe ametoa ndiyo yanaweza kutufanya kukutana na uwepo wa Mungu.
That's the robe of his righteousness.
Hilo ni vazi la haki yake mwenyewe. Kila kitu tulicho nacho sisi kimechafuliwa na dhambi.
Everything that we of ourselves can do is defiled by sin. So even my attempts at doing what is right
Kwa hiyo hata majaribio yangu ya kufanya lililo jema mara nyingi ni kwa sababu ya msukumo mbaya, na tunapaswa kuondokana na mtazamo huo.
are often for the wrong motive. And we have to get away being critically minded. By his perfect obedience, he has made it possible for every human being to obey God's commandments.
Kwa utiifu wake kamili amefanya iwezekani kwa kila mwanadamu kuzitii amri za Mungu.
So the closer we get to him, the less likely we're to talk about all the things that we do right and brethren do wrong.
Kwa hiyo kadri tunavyomkaribia ndivyo tunavyozidi kupungua katika kuongelea matendo yetu mazuri na matendo mabaya ya ndugu zetu.
When we submit ourselves to Christ, the heart is united with his heart, the will is merged in his, the mind becomes one with his mind, the thoughts are brought into captivity to him.
Tunapojikabidhi kwa Kristo, mioyo yetu inaunganishwa na moyo wake, mapenzi yetu yanaungana na yake, mawazo yetu yanakuwa sawa na yake, fikra zetu zinatekwa naye. Kwa hiyo tunaishi maisha yake.
We live his life. So, who's the message of Laodicea to?
Kwa hiyo sasa, ujumbe wa Laodikia ni kwa ajili ya nani?
To us individually.
Ni kwa ajili yetu binafsi.
And we really have to make a conscious effort to start internalizing that idea.
Na tunapaswa kufanya juhudi za makusudi kuanza kuliweka moyoni wazo la haki iliyotolewa na kuthibitishwa.
Imputed and imparted righteousness. These are all fancy theological words.
Yote haya ni maneno ya kiteolojia, kuhesabiwa haki, utakaso.
Justification, sanctification. They are gifts
Hizi ni karama kutoka kwa Mungu
from God through the merits of Christ.
kupitia kafara ya Kristo na utii.
And obedience, obeying the commandments, is a consequence of this trust in the merit.
Kuzitii amri za Mungu ni matokeo ya hili tumaini katika kafara.
Never must I allow self to come up.
Kamwe usiruhusu nafsi kutangulia.
Our message is the everlasting gospel saved by the blood of the Lamb.
Ujumbe wetu ni Injili ya milele, tumeokolewa kwa damu ya mwana kondoo.
Our character must be molded to the divine similitude of the law of God.
Tabia zetu zinapaswa kuundwa upya ili tuweze kufanana na sheria ya Mungu, lakini kamwe sio kwa uwezo wetu.
Never without him. I like what Ellen White says, I must do in my sphere and God will do in his sphere.
Napenda anachokisema Ellen White. Napaswa kufanya lililo ndani ya uwezo wangu na Mungu atafanya lile lililo ndani ya uwezo wake.
And I mustn't confuse the two.
Na sipaswi kuyachanganya haya mawili.
I mustn't confuse the two lest I elevate myself and become an alter Christos, another Christ on this earth.
Sipaswi kuyachanganya haya mawili nisije nikajikuta najiinua hapa na kuwa Kristo mwingine duniani. Siku zote nitapungua, yeye atazidi.
I will always be less and he must be more. The Laodicea message applies to all who profess to keep the law of God and yet are not doers of it.
Ujumbe wa Laodikia unatumika kwa wote wanaodai kuwa wanazishika amri za Mungu na bado hawafanyi kama zitakavyo.
You know, people say, you cannot keep the law of God.
Unajua, watu wengi husema kuwa huwezi kuishika sheria ya Mungu.
No, I cannot in my own strength.
Hapana, siwezi kama ni kwa nguvu zangu mwenyewe, lakini ndani ya uwezo wa Mungu, Mungu anaponipatia haki yake kama yeye anavyoishika, naweza kuishika.
But I can in my sphere keep it as God imputes his righteousness as he keeps it. And the smaller I get and the bigger he gets, the more the imputed righteousness affects my works.
Na kadri ninavyopungua, yeye anazidi. Na kadri haki yake inavyozidi, huyabadilisha matendo yangu.
This is an unbelievable thing.
Hili ni jambo la ajabu sana.
If it is not, we shall hear the words, I know you not.
Na kama sio hivyo, tutasikia maneno, nayajua matendo yako.
Has not the Lord Jesus sent message after message of rebuke, of warning, of entreating to those self-satisfied ones?
Je, Bwana hatumi ujumbe wa kemeo mara kwa mara akionya na kusihi juu ya tabia za kujitosheleza?
Have not his counsels been despised and rejected?
Je, maonyo haya na mashauri yake hayajapuuzwa na kukataliwa?
We need to go on our knees and ask the Lord,
Tunapaswa kwenda magotini na kumuuliza Bwana, Bwana, ni kwa namna gani ujumbe wa Laodikia unatumika kwangu leo?
Lord, in which way does the Laodicean message apply to me today? And how will I find the solution?
Na nitawezaje kupata suluhisho?
I solve, so that I can see by the eye of faith what Christ is doing behind the scenes.
Nahitaji dawa ya macho ili niweze kuona kwa jicho la imani kile ambacho Kristo anafanya nyuma ya pazia.
Christ sees that which man does not see.
Kristo anaona ambalo mwanadamu hawezi kuona.
He sees the sins which if not repented of will exhaust the patience of the long-suffering God.
Anaona dhambi ambazo hazijatubiwa, zinazouchosha uvumilivu wa Mungu.
Christ cannot take up the names of those who are satisfied in their own self-sufficiency.
Kristo hawezi kuyachukua majina ya wale waliojitosheleza katika nafsi zao wenyewe.
These are not words that are popular today.
Haya sio maneno maarufu tena leo.
Nobody wants to hear that.
Hakuna anayetaka kuyasikia.
Everybody's in heaven if you hear how people speak in the new theology, isn't that?
Leo kila mmoja ni kusifia tu mambo mazuri unaposikia watu wakielezea teolojia mpya, si ndivyo?
But typology tells me there wasn't a storm of people crowding into the ark.
Lakini kiwakilishi kinaniambia kwamba hakukuwa na watu wengi waliosongamana ndani ya safina.
Doesn't typology teach you that too?
Je, kiwakilishi hakifundishi hilo pia?
All right, it was a typology.
Vema, hicho kilikuwa ni kiwakilishi.
And the antitype is always greater than the type, so I hope there are more made.
Na uhalisia lazima uwe mkubwa zaidi ya kiwakilishi, kwa hiyo tukio litakuwa kubwa sana.
He cannot importune on behalf of the people who feel no need of his help, who claim to know and possess everything.
Hawezi kuomba kwa niaba ya watu wasiojisikia haja ya msaada wake, wanaodai kujua na kumiliki kila kitu.
That's us.
Hao ni sisi.
And yet the devil hates this church.
Na bado shetani analichukia sana kanisa hili.
Why?
Kwa nini?
Because they keep the commandments and they have the testimony.
Kwa sababu wanazishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
The testimonies teach us, and we ignore them.
Shuhuda zinatufundisha, lakini tunazipuzia.
This is the faith that survives when tried in fire.
Hii ni imani iliyonusurika hata ilipojaribiwa motoni.
This is what enrages him to make war.
Hii ndiyo sababu shetani anakasirika na kufanya vita.
And we know the doctrine. The Jews, they kept the commandments, they crucified Christ.
Na tunaelewa fundisho kuwa Wayahudi walizishika amri, walimsulubisha Kristo.
The modern churches uplift Christ and crucify the law.
Makanisa ya leo wanamuinua Kristo na kuisulubisha sheria.
But we're rich. We Laodiceans, we know that law and grace kissed each other at the cross.
Lakini sisi ni matajiri, sisi Laodikia. Tunaelewa kwamba sheria na neema vilibusiana pale msalabani.
Our doctrines is right. We're saved by doctrine.
Mafundisho yetu yako sawa, lakini tukitaka kuokolewa kwa mafundisho tunapotea.
You're lost. No. You must, just like anybody else out there, still apply it to the heart.
Lazima tuwe kama mtu mwingine yeyote kuyahifadhi moyoni.
Our righteousness must exceed that of the Pharisees.
Haki yetu lazima izidi ile ya Mafarisayo.
Did the Pharisees know the letter of the doctrine?
Je, Mafarisayo walielewa mafundisho hayo?
Yes or no?
Ndiyo au hapana?
Yes.
Paulo anasema mimi ni Farisayo.
Paul said, I'm a Pharisee. He knew the doctrine.
Aliyajua mafundisho.
He knew his doctrine was right.
Alijua mafundisho yake yalikuwa sahihi.
He knew if he threw it into the crowd, the Sadducees and the Pharisees would get at each other's throats.
Alijua akiyarusha katika umati wa Masadukayo na Mafarisayo watashikana koo.
He knew that.
Alilijua hilo vizuri.
I say to you, except your righteousness shall exceed the righteousness of the scribes and the Pharisees, you shall in no case enter into the kingdom of heaven.
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
And then he elevates everything.
Kisha anainua kila kitu.
They used to say, you shall not kill.
Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa,
Shall be in danger of the judgment.
usiue, na mtu akiua itampasa hukumu.
But I say to you, whoever is angry with his brother, oh, thank you for the translation of the received.
Bali mimi nawaambia, kila amwoneaye ndugu yake hasira. Oh, asante sana kwa aya hizi zilivyotafsiriwa. Mara nyingi huwa naisoma kwa tafsiri kadhaa.
I always have to get this little niggle in her. I'm very naughty.
Mimi ni mtundu sana. Inasema bila sababu.
Which says, without a cause. Whoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment.
Kila amwoneaye ndugu yake hasira bila sababu itampasa hukumu.
If that text is not right,
Na kama tafsiri hiyo haiko sahihi, basi naogopa kuwa wote tumepotea.
then I'm afraid we're all lost. If the new translation is right, which leaves out without a cause, then I'm afraid we're all lost, because I have been spitting angry with my brothers.
Na kama tafsiri hii iko sahihi inayosema bila sababu, basi naogopa kuwa wote tumepotea, kwa sababu nimekuwa nikikasirikia ndugu zangu mara nyingi, wakati mwingine hata bila sababu, lakini hata kwa sababu wakati mwingine.
Even with a cause. Sometimes maybe without a cause. Thank God there's still something called repentance.
Asante Mungu, bado kuna kitu kinaitwa toba.
And who will ever say to his brother, Raka, shall be in danger of the council.
Na mtu akimfyorea ndugu yake itampasa baraza. Kwa kweli mara nyingi sana tunafyoreana.
Fool. Yes, those fools.
Ndivyo tunavyofanya.
Listen to what they believe.
Hao wajinga wanaosikiliza wanachoamini tu.
We have heard that it was said to them of old, thou shalt not commit adultery.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
I say to you, to just look at another woman to want her.
Kwa hiyo anafanya nini hapa?
That's adultery. So what's he doing? Is he lowering the standard or raising the standard?
Anashusha viwango au anaviinua?
He's raising the standard, not lowering the standard.
Anaviinua, sio kuvishusha.
I don't understand how you can use these texts to justify modern theology.
Sielewi unavyoweza kutumia aya hizi kuhalalisha teolojia ya sasa. Kwa kweli haviendani wala havikubaliani.
It doesn't fit. If your right hand offend thee, cut it off.
Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate.
If I cannot resist watching bad things on television, cut it off.
Kama siwezi kujizuia kutazama vitu vibaya kwenye runinga, kata, tupa huko, katilia mbali.
Throw it out. Cut it off.
Kama siwezi kujizuia chochote, kaa mbali nacho, na muombe Mungu sana akusaidie, vinginevyo tutakuwa na matatizo.
If I cannot resist whatever, stay away from it. And ask God to help you. Otherwise, you will have problems.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo ya adili na rehema na imani.
Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites. You do all these things, you pay tithe, and you do that, and you do other things, but you don't have mercy and faith. Should have had the one and the without neglecting the other.
Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
I like the statement.
Naipenda kauli hii.
Our Christian walk is a battle and a march, but the greatest battle is not out there.
Safari yetu ya Kikristo ni vita kubwa, lakini vita kubwa zaidi haiko huko nje.
It's not with lukewarm conferences and presidents and this and that.
Haiko kwenye majimbo vuguvugu, wala maaskofu, wala hili wala lile.
The greatest battle is right here.
Vita kubwa zaidi iko hapa. Na asante Mungu kwa uasi wote huu kanisani.
And thank God for all the apostasy in the church. Does that sound terrible?
Je, hii inaonekana kuwa hatari?
I'll show you a text just now
Na nitawaonyesha nukuu sasa hivi ambayo Ellen White anatoa sababu za Mungu kuruhusu uasi kanisani.
where Ellen White says why God permits apostasy. We need it.
Tunauhitaji uasi, tunauhitaji.
We need it. We need to cultivate Bible holiness.
Tunahitaji kupalilia utakatifu wa Biblia.
Sin prevails amongst the people of God.
Dhambi zinaendelea kuwemo miongoni mwa watu wa Mungu.
The plain message of rebuke to the Laodiceans is not received.
Ujumbe wa wazi wa kemeo kwa Laodikia haujapokelewa.
That's true. We lower the standards constantly to meet people where they are.
Huo ni ukweli. Tumeshusha viwango vyetu ili kuwafikia watu walipo.
Raise the standards.
Inueni viwango.
I'm not saying look like a grandma.
Sisemi muwe kama Cranmer, japo Cranmer alikuwa na mwonekano mzuri.
Grandmas look cute anyway, you know. But you don't have to dress like the Middle Ages in order to be right with God.
Lakini hauhitaji kuvaa kama watu wa zamani ili kuwa sawa mbele za Mungu.
There's no salvation by hat or salvation by length of dress.
Hakuna wokovu kwa kofia wala kwa mavazi yako.
But you don't have to expose everything to be on the other end of the extreme.
Lakini hupaswi kupitiliza katika misimamo yako, wewe kuwa kawaida.
Just be normal.
Wanasema kuwa ushuhuda wa Roho wa Mungu na maonyo ambayo ameyatoa siyo ya kwao wala hayawakusudii wao.
They think the testimony of the Spirit of God and reproof is uncalled for, or that it does not mean them. I like these statements.
Naipenda kauli hii.
The true witness says of a cold, lifeless, Christless church.
Shahidi wa kweli anaongea kuhusu kanisa lililo baridi, mufu na lisilo na Kristo.
How often do I have to meet that statement?
Ni mara ngapi mmekutana na kauli hii?
I don't want to join your church.
Sitaki kujiunga na kanisa lenu, ni la baridi na halina uhai.
It's cold, lifeless. Have you heard that before?
Mmekutana nayo mara ngapi hii?
Yes, we have lifeless churches.
Tumekutana nayo sana. Ni kweli makanisa yetu hayana uzima.
God showed Isaiah what his own religion was like, and his religion was cold and lifeless.
Mungu alimuonesha Isaya hali ya dini yake, na dini yake ilikuwa ya baridi na isiyo na uhai katika mfumo wake.
It was formalism. And Seventh-day Adventists are experts at cold, lifeless church.
Na Waadventista wa Sabato ni wataalamu wa masomo yasiyo na uhai.
And so we try to improve the matter by having celebration churches to show that we can be worse than anyone else.
Na kwa hiyo tunajaribu kuboresha hali hii kwa kufanya makanisa yetu kuwa ya sherehe na kuonesha kwamba hatuna tatizo, mambo yote yako vizuri.
It doesn't solve the problem.
Hilo haliwezi kutatua tatizo.
The problem is not there.
Tatizo liko hapa hapa.
The problem is here. It's inside.
Tatizo liko ndani.
Mark the following words.
Zingatia maneno haya.
You say you are rich, and then we have that same quote.
Unasema ni tajiri, na kisha tunanukuu kama hiyo kabisa.
The same quote. They have been full of rebellion, ingratitude, forgetfulness of God, and still he has dealt with them as a loving, forgiving father deals with an ungrateful, wayward son.
Wameasi sana, wakakosa shukurani na wakamsahau Mungu. Lakini bado ameshughulika nao kama baba mwenye upendo anayemsamehe mwanaye asiye na shukurani.
We should write down what God does for us.
Tunapaswa kuandika ambayo Bwana anatufanyia.
You know that? We forget. When we get into straight places, we've forgotten what he did for us in the past.
Mnajua hilo? Lakini tunasahau. Tunapoingia katika nyakati nzuri, tunasahau aliyotutendea wakati uliopita.
If I don't tell the story of my Down syndrome boy, and next time something goes wrong, trip over my own ego.
Tunasahau visa vyote vilivyopita. Na wakati mambo yanapoenda vibaya, ndipo tunapoanza kuhangaika.
They have resisted his grace, abused his privileges, slighted his opportunities.
Wameipinga neema yake, wameutumia vibaya upendeleo wake kwao na kuzipoteza fursa hizo.
These are the problems that we have.
Haya ndiyo matatizo tulionayo.
Half-hearted Christians are worse than infidels, for their deceptive words and non-committal position may lead many astray.
Wakristo walioongoka nusu ni wabaya kuliko wapagani, kwa sababu maneno yao ya udanganyifu na nafasi zao vinaweza kupelekea wengi kuasi.
You know, like Paul, I can say, man, I've done all these things right.
Unajua, naweza kusema kama Paulo, nimefanya mambo yote haya kwa usahihi,
I probably eat more right than most.
na huenda nakula vile vilivyo sahihi tu, na vyote visivyo sahihi mimi sivitumii.
I will not eat this, that, or the other. Not even when I am alone somewhere on a desert island will I do it.
Hata kama nikiwa kisiwani peke yangu siwezi kufanya hivyo. Nina msimamo mkali sana kwa hilo, na bado najaribu kutafuta kumpendeza kila mmoja, na hayo yote ninayoweza kufanya bado hayaniokoi,
I really am fanatically strict with that. And yet, I try to be absolutely liberal with everyone else. And that doesn't save me.
bado hayawezi kuniokoa.
That doesn't save me. That's pathetic. That's just eating style.
Huo unakuwa ni ujinga. Hiyo ni mitindo tu ya maisha, si ndivyo?
Right? I could be a Hindu. I could be eating exactly the same way.
Naweza kuwa Mhindu na naweza kuwa na kula sawasawa kabisa bila tofauti yoyote.
It wouldn't make any difference. So the eating and drinking doesn't save me. But imagine if someone caught me doing exactly that which I preach one should not do.
Kwa hiyo kula na kunywa hakuwezi kuniokoa. Lakini fikiria mtu akinikuta nafanya kile ambacho ninakihubiri kwamba mwingine asikifanye.
That would be a tremendous responsibility.
Huo utakuwa wajibu mkubwa sana kwangu.
I mean, how often have we heard people, oh, that man is a liar.
Mara ngapi mmewasikia watu wakisema huyo ni mtu mwongo?
They said we saw them in a pizza restaurant eating a pizza.
Tuliwaona wakiwa mgahawani wanakula pizza, lakini huwa wanafundisha kuwa haifai kula pizza.
But they didn't ask what was on the pizza, did they? And even with all those things, it doesn't save me.
Na pamoja na yote hayo, hayawezi bado kuniokoa.
It doesn't save me one iota.
Hayawezi kabisa.
It's pathetic if I should even imagine that it would earn me a brownie point with God.
Ni ujinga mkubwa kufikiria kwamba yanaweza kukuongezea chochote kwa Mungu, ya kwamba hayo yanaweza kukufanya uwe na upendeleo kwa Mungu.
It would be pathetic.
Utakuwa mjinga.
He's neither a good worldling nor a good Christian.
Mkristo ambaye ni nusunusu, ambaye sio wa duniani sana wala sio Mkristo mzuri, shetani anamtumia kufanya kazi ambayo hakuna mwingine anayeweza kuifanya.
Satan uses him to do a work no one else can do. Half-hearted Christianity is pathetic. Do what is right. But don't for a second think
Ukristo nusu ni hatari sana. Fanya lililo sahihi, lakini hata kwa sekunde moja usifikiri kwamba unampendeza Mungu kwa sababu ya hayo matendo yako.
that you're right with God because you do what is right. Now, I like this battle that Luther had, the battle of faith and works.
Napenda hili pambano ambalo Luther alikuwa nalo, pambano la imani na matendo.
Luther originally rejected the book of James.
Luther alikataa kata kata awali kitabu cha Yakobo.
Did you know that? He rejected it.
Mlikuwa mnajua hilo?
He said it was an epistle of straw.
Alikikataa kabisa. Alisema kilikuwa hakifai kutumika.
It was pathetic.
Ilikuwa ni hatari sana.
Paul exposes faithless works, but James exposes workless faith.
Paulo anaelezea imani bila matendo, lakini Yakobo anaelezea imani na matendo.
They are just two sides of the same quote, of the same coin.
Hizi ni pande mbili za sarafu.
Luther quote appears in Luther's original 1522 preface of the New Testament.
Nukuu za Luther zinatokea katika utangulizi pekee wa Agano Jipya mwaka 1522.
After 1522, Luther himself took the quote out.
Na baada ya mwaka huo 1522 Luther mwenyewe aliondoa nukuu hii.
Nobody talks about that anymore, but the modern Christianity loves to quote Luther on that.
Hakuna anayeiongelea tena. Lakini Ukristo wa sasa unapenda kumnukuu Luther kuhusu hilo.
It was Luther who edited these comments out.
Ni Luther aliyerekebisha kauli hizo.
This is what Luther's biographer says.
Hivi ndivyo biografia yake inavyosema.
Once Luther remarked that he would give his doctor's beret to anyone who could reconcile James and Paul.
Luther alielezea kuwa ataitoa kofia yake ya shahada ya uzamivu kwa yeyote atakayeweza kuleta upatanifu kati ya kitabu cha Yakobo na nyaraka za Paulo.
He said, it's impossible. So James must go.
Alisema haiwezekani, kwa hiyo lazima Yakobo aondoke.
Yet he did not venture to reject James from the canon.
Lakini bado hakuweza kuthubutu kukiondoa kitabu hicho kwenye Biblia.
And on occasion he earned his own beret by effecting the reconciliation.
Na kwenye tukio hilo alipata kofia yake kwa kuathiri upatanifu huo.
This is what he wrote. Faith, he wrote, is a living, restless thing.
Ndivyo alivyoandika. Imani ni kitu kilicho hai, hakiwezi kukaa bila kufanya kazi.
It cannot be inoperative. We are not saved by works, but if there be no works, there must be something amiss with the faith.
Hatuokolewi na kazi zetu, lakini kama hakuna matendo, lazima kuna kitu kitakuwa hakiko sawa na imani. Imani bila matendo huhalalisha kuwa imani hiyo imekufa.
Faith without works justifies. Faith without works is dead.
Kwa hiyo inakuwa imani mufu, Luther alijibu.
Therefore, dead faith justifies, Luther responded. The argument is sophisticated, and the refutation is resolved grammatically.
Hoja hii imefanywa kuwa ya kisasa na madai ya kuikana yamesuluhishwa vema.
In the major premise, faith ought to be placed in the word justifies, and the portion of the sentence without works justifies is placed in a predicate paraphrase and must refer to the word justified, not to faith.
Katika kauli kubwa hapa, imani inawekwa kuwa neno kuhalalisha, na maneno ya sentensi kuwa bila matendo kuhalalisha yamewekwa ili kuweza kuelezea neno kuhalalisha.
In the minor premise, without work, and then they say these guys were primitive morons, don't they?
Nafikiri watu hawa walikuwa na maneno magumu sana, kwa sababu hata mimi sijui kitu gani ambacho anamaanisha hapa.
Can't even understand what he's saying.
Na katika maneno bila matendo ni kweli hapo humaanisha imani.
In the minor premise, without works is only true in the subject paraphrase and refers to faith. We say that justification is effective without works, not that faith is without works.
Tunasema kuwa kuhesabiwa haki haitegemei matendo, lakini sio kwamba imani haitegemei matendo, kwa sababu imani isiyo na matendo haifai chochote, imekufa.
For that faith which lacks fruit is not inefficacious, but a feigned faith. Without works is ambiguous then, and for that reason this argument settles nothing.
Bila matendo haiwezekani. Kwa hiyo hoja hiyo inakosa mashiko.
It is one thing that faith justifies without works, it is another thing that faith exists without works.
Ni jambo moja kwamba kuhesabiwa haki hakuhalalishwi na matendo, na ni jambo lingine kwamba imani inaweza kuwepo bila matendo.
He's got it spot on. He understood it eventually.
Kwa hiyo hatimaye naye alielewa yote haya mawili yanaingiliana.
Two complement each other. I'm not saved by my works.
Mimi siokolewi kwa matendo yangu, Luther anaandika, ni imani pekee itoshayo kwa wokovu.
Luther writes, yes, since faith alone suffices for salvation, I need nothing except faith exercising the power and dominion over my liberty.
Sihitaji chochote zaidi ya imani itendayo kazi na kuongoza katika uhuru wangu.
I only need faith.
Nahitaji imani pekee. Hii ni nguvu isiyokadirika na uhuru wa Wakristo.
Lo, this is the inestimable power and liberty of Christians. In doing these works, we must not think that a man is justified before God by them, for faith, which is alone is righteousness before God, cannot endure that erroneous opinion.
Katika kufanya matendo haya, hatupaswi kufikiria kwamba mtu anahesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo hayo. Ni kwa imani ambayo pekee ndiyo haki mbele za Mungu. Huwezi kustahimili mawazo hayo ya makosa.
Luther is spot on.
Luther alielewa vizuri jambo hili.
I cannot
Nasikia kitu ambacho Luther anakisema hapa.
put faith,
Luther anaandika, anasema, siwezi kuyaweka matendo yangu kwa njia yoyote kama mfano wa mambo yaliyo mema, yaliyo sahihi na yenye haki.
let me repeat that. I cannot put my works in any way as an example of what is good and right and
Ninachoweza kufanya, napaswa kuiweka haki ya Kristo kuwa namba moja,
justice. I have to put faith in the righteousness of Christ, number one. All the rest are consequences.
na mambo mengine yote ni matokeo ya imani.
And the less I talk about them, the better. Good works do not make a good man, Martin Luther wrote, but a good man does good work.
Na kadri ninavyoongea kidogo kuhusu hayo, ndivyo nakuwa bora. Matendo mema hayamfanyi mtu kuwa mwema, Martin Luther aliandika, lakini mtu mwema anafanya matendo mema.
That solves it. And let others praise you. Don't praise yourself.
Hivi ndivyo ilivyo. Na waache wengine wakusifu, usijisifie.
Imperfect, and yet we are still God's church. Here's this pathetic church.
Sisi sio wakamilifu na bado ni kanisa la Mungu.
And now I want you to really start listening.
Hili ndilo kanisa la Mungu licha ya haya yote.
Here is a pathetic church.
Na sasa nataka muanze kusikiliza vizuri.
We are all wretched, blind, pitiful, naked.
Hili ndilo kanisa linalotia huruma. Na sisi wote ni maskini, vipofu na uchi.
And yet this is God's church.
Lakini bado hili ni kanisa la Mungu.
Where do we find the purity, goodness, and holiness?
Tunaupata wapi usafi na utakatifu? Ni wapi tutakapokuwa salama?
Where shall we be secure? Where is the fold where no wolves will enter?
Ni ngome ipi ambayo mbwa mwitu hawataingia?
I tell you, the Lord has an organized body through whom he will work.
Nawaambia Bwana anao mfumo wenye mpangilio ambao kupitia huo atafanya kazi yake.
There may be more than a score of Judases among them.
Wanaweza kuwemo akina Yuda miongoni mwao, wanaweza kuwemo akina Petro wenye pupa ambao katikati ya majaribu wanamkana Bwana.
There may be a rash Peter who will under circumstances of trial deny his Lord. There may be persons represented by John, whom Jesus loved, but he may have zeal which would destroy men's lives, calling down fire
Wanaweza kuwemo wale waliowakilishwa na Yohana na wanaopendwa na Yesu, lakini pia wanaweza kuwemo wenye jitihada za kuwaharibu watu hawa, hata kwa kuita moto kushuka kutoka mbinguni, kuja juu yao kulipiza kisasi matusi kwa Kristo na ukweli wake.
to revenge and insult. The great teacher seeks to give lessons of instruction to correct these existing evils. He's doing the same today with his church.
Lakini mwalimu mkuu anataka kutoa mafunzo ya maelekezo ili kurekebisha huo uovu unaoendelea.
Now, I like the story of the seven churches.
Anafanya hivi leo ndani ya kanisa lake.
In every case, God says, if you do not repent, I will take your candlestick and I will give it to someone else.
Sasa napenda kisa cha makanisa saba. Katika kila kanisa Mungu anasema, usipotubu nitakunyang'anya mshumaa na kumpatia mwingine. Lakini inapofika kwa Laodikia hafanyi hivyo.
Not with Laodicea. What does he do with Laodicea?
Kwa Laodikia anafanya nini?
He says, buy.
Anasema, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Buy from me gold refined in the fire.
Na usipofanya hivyo, nini kitakachotokea kwako?
And if you don't do it, what will happen to you? I will spew you out.
Nitakutapika utoke.
There's no taking away of the candlestick and giving it to someone else.
Hakuna kunyang'anywa mshumaa na kumpatia mwingine ndani ya Laodikia, isipokuwa ndani ya Laodikia kuna pepeto, kuna kutapikwa.
In Laodicea, there's a shaking. There's a spewing out.
Kwa hiyo hili ni muhimu sana. Kwa hiyo licha ya kuwa sisi ni kanisa lenye mfumo maalum, lakini tuko katika hatari.
So this is very important. So we are pathetic, even as an organized body. Ephesians.
Waefeso 1:22, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
And hath put all things under his feet and given him to be the head over all things, the church, which is his body, the fullness of him that filleth all in all. So here in this church, we have all these pathetic people.
Kwa hiyo ndani ya kanisa hili tunao watu wa aina zote, na watu wote ndani ya kanisa wanashtakiana, na kila mmoja anafikiri yeye yuko sawa, mwenzake ndiye amekosea.
And they're all accusing each other. And everybody thinks he's right and the other one's wrong. From the beginning, it has been God's plan that through his church shall be reflected to the world his fullness.
Tangu mwanzo umekuwa ni mpango wa Mungu kwamba kupitia kanisa lake ulimwengu uakisiwe na ukamilifu wake.
Through the church will eventually be made manifest to the principalities and powers in heavenly places.
Kupitia kanisa hili kutakuwa na udhihirisho wa ufalme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
He's going to work through his church.
Anafanya kazi kupitia kanisa hili.
We are his reward.
Sisi ni zawadi yake.
Christ looks upon his people in their purity and perfection as the reward of his suffering, his humiliation, and his love, and the supplement of his glory.
Kristo anatazamia katika watu wake usafi na ukamilifu kama zawadi ya masumbufu yake yote, mateso yake na upendo wake na nyongeza ya utukufu wake.
Christ, the great center from whom radiates all glory.
Kristo kiini kikuu ambaye kutoka kwake utukufu wote unaangaza.
There's a solution to the problem.
Hili ndilo suluhisho kwa tatizo letu.
You have to buy.
Lazima ununue.
So the Church of Christ, enfeebled, defective as she may appear, is the one object on earth upon which he bestows in a special sense his love and regard.
Kwa hiyo kanisa la Kristo, licha ya kuonekana na mapungufu, ndicho chombo duniani ambacho Mungu ameweka upendo wake maalum na kuichukulia kama jumba la neema yake.
It is the theater of his grace. This last church, full of sleeping, lukewarm Christians, is his church.
Kanisa hili la mwisho ambalo limejaa Wakristo waliolala, waliovuguvugu, hili ndilo kanisa lake.
The church upon earth is not perfect.
Kanisa hapa duniani sio kamilifu.
The church militant is not the church triumphant.
Kanisa lililoko vitani sio kanisa lililoshinda.
Earth is not heaven.
Duniani sio mbinguni.
The church is composed of erring men and women who will need patient, painstaking effort that they may be educated, trained, and disciplined by precept and example.
Kanisa limejumuisha wanaume na wanawake wenye makosa wanaohitaji uvumilivu na juhudi zisizochoka ili waweze kuelimishwa, waweze kufundishwa na kunidhamishwa kwa vielelezo na mifano.
A storm approaches.
Dhoruba inakuja na kundi kubwa la watu waliodai kuziamini jumbe za malaika watatu lakini hawakutakaswa kupitia utiifu wa ukweli wataziacha nafasi zao na kujiunga na upinzani.
A large class who have professed faith in the third angel's message but have not been sanctified through obedience to the truth abandon their position and join the ranks of What are they going to do?
Wanaenda kufanya nini?
They're going to abandon their position and leave.
Wanaenda kuziachia nafasi zao na kuondoka.
But I must be careful that
Lakini napaswa kuwa makini ili nisije kufanya hivyo.
I don't do it. So like I said to one sister today, the solution to the problem is a pot of glue.
Kama nilivyomwambia dada mmoja leo, suluhisho la tatizo hili ni kupata gundi. Tafuta gundi, kisha iweke nyuma,
Super glue. And apply it to the posterior and sit in the church.
halafu kaa kanisani.
And if necessary, become a stumbling block.
Tena ikiwezekana uwe jiwe la kujikwaa. Yesu alikuwa jiwe la kujikwaa, si ndio?
Jesus was one. Didn't they stumble over him?
Je, hawakujikwaa kwake?
So
Kwa hiyo sitaondoka kanisani, kwa sababu hili ni kanisa la Mungu.
I'm not going to leave, because this is God's church. There will be the spewing out, not a coming out of Laodicea.
Kutakuwepo na pepeto, lakini sitatoka mimi ndani ya Laodikia.
There's no call out of Laodicea, come out of her, my people.
Hakuna wito wa kutoka ndani ya Laodikia kwamba tokeni kwake watu wangu, bali kuna kupepetwa.
There's only I'll spit you out of Laodicea.
Hili ni fundisho muhimu sana,
This is very important doctrine, because you are lukewarm and neither hot nor cold, I will spew you out of my mouth.
kwa sababu una uvuguvugu, hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
So we better learn how to become warm.
Kwa hiyo ni vizuri tujifunze jinsi ya kuwa wa moto, na hilo ni kwa kupitia haki ya Kristo pekee, kwa sababu matendo yangu yote na haki yangu yote ni machafu kwa Mungu.
And that's only through the righteousness. Because all my work and all my righteousness is nothing but filthy rags. I asked the meaning of the shaking I had seen and was shown that it would be caused by the straight testimony caused by the counsel of the to the Laodicea.
Niliuliza maana ya pepeto nililokuwa nimeliona na nikaoneshwa kuwa litasababishwa na ushuhuda dhahiri wa moja kwa moja wa yule shahidi mwaminifu kwa Laodikia.
This will have its effect.
Huu utakuwa na matokeo yake katika moyo wa mpokeaji na utamwongoza kuinua kanuni na kutangaza ukweli huu wa moja kwa moja.
It will lead it to exalt the standard and call forth the straight truth. Some will not bear the straight testimony. They will rise up against it.
Wengine hawatapokea ushuhuda huu wa moja kwa moja, watainuka ili kuupinga.
I saw the testimony of the true witness has not been half heeded.
Niliona kwamba ushuhuda wa shahidi mwaminifu haujazingatiwa, umechukuliwa kwa wepesi sana,
Lightly esteemed, disregarded.
umepuuzwa, unahitaji kufanyiwa kazi ya toba,
It has to work repentance, and all who truly receive it will obey it and be purified.
na wote watakaopokea kwa moyo watasafishwa.
And I like this statement from the Review and Herald.
Kisha napenda nukuu hii kutoka Review and Herald.
No denominational name has any virtue to bring us into favor with God.
Hakuna jina la dhehebu lolote lenye hadhi ya kutupatia upendeleo kwa Mungu.
We are saved individually as believers in the Lord Jesus Christ.
Tunaokolewa mmoja mmoja kama waumini katika Bwana wetu Yesu Kristo.
You're not saved because we're Adventists, because we have accepted the truth.
Hatuwezi kuokolewa kwa sababu sisi ni Waadventista, bali kwa sababu tumeukubali ukweli.
So all these people who don't want to join the truth, don't want to join the church because the church has problems,
Kwa hiyo watu wote hawa wasiotaka kujiunga na ukweli, wasiotaka kujiunga na kanisa kwa sababu kanisa lina matatizo, wao ndio wenye matatizo.
they've got a problem themselves. I say to the people, all right, what church do you want to join?
Na huwa anaongea na watu na wauliza, ni kanisa lipi unalotaka kujiunga?
The one that does right.
Hakuna lililo kamili.
I say, well, what does the Bible say about the last church?
Nami nasema sawa, na Biblia inasema nini kuhusu kanisa la mwisho?
What's it going to be like? It's going to be pathetic, right?
Litafananaje? Litakuwaje? Litakuwa la huzuni sana, la kuhuzunisha, kipofu, maskini, muhitaji, uchi, na litakuwa nusu limekufa, limelala.
It's blind, poor, pitiful, wretched, naked. It's half dead. It's asleep. Have you found a church like that? Go looking for one.
Umeshakutana na kanisa kama hilo? Nenda ukalitafute.
If you found it, get glue
Ukilipata, chukua gundi, nenda ukae ndani ya kanisa hilo.
and go and sit in that church.
Je, huwezi kufanya tofauti?
Can't you make a difference?
Je, huwezi kuleta tofauti wewe?
Can't you make a difference? If everybody left and sat on a holy hill and said, here I am and I'm a monk, and look at those terrible people out there, where would we be?
Kama kila mmoja akiondoka na kukaa kwenye kilima kitakatifu na kusema hello, mimi hapa ni mtaua, mimi hapa ni mtawa, ni mtakatifu, na kuwatazama hao watu wote wanaoteseka huko nje, tutakuwa wapi?
Where would we be? If I withhold my tithe because the church is so pathetic, who's the first one to go?
Je, tungekuwa wapi? Kama nikishikilia zaka yangu kwamba kwa sababu kanisa lina matatizo, nani atakuwa wa kwanza kwenda?
The one who still stands for the truth.
Yule ambaye bado amesimamia ukweli.
So I will pay my tithe.
Kwa hiyo nitarudisha zaka yangu mahali pake na kusonga mbele.
Here it is. Go ahead. You do with it whatever you want to. You have to give an account to God what you're doing with it, not me.
Uifanyie vyovyote upendavyo, lakini utakutana na Mungu siku ya hukumu.
My instruction is bring it into the storehouse.
Utasema ulichoifanyia sio mimi tena. Mimi maelekezo kwangu ni kwamba leteni zaka ghalani.
Blow the trumpet in Zion, sanctify a fast, call a solemn assembly, gather the people, sanctify the congregation, assemble the elders, gather the children.
Yoeli 2:15, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto.
Let the bridegroom go forth of his chamber.
Bwana harusi na atoke chumbani mwake.
This is the second coming.
Huu ni ujio wa mara ya pili wa Yesu.
Let the priests minister, weep between the porch and the altar, and let them say, spare the people.
Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu na waseme, uachilie watu wako, e Bwana.
What are they weeping for?
Wanalilia nini hawa?
For all the evil that is done in
Wanalia kwa sababu ya maovu ambayo yamefanyika kanisani.
the church.
Kanisa lilikuwa limeasi, na hii ndiyo hali yetu tuliyo nayo.
We're pathetic. And that's our condition. And come and join a pathetic church.
Na mnapaswa kuja kujiunga na kanisa hili hili lenye mapungufu.
Yea, the Lord will answer and say unto his people, behold, I will send you corn and wine and oil, and you shall be satisfied therewith, and I will no more make you a reproach amongst the heathen.
Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa.
The day's coming.
Siku zinakuja.
This is Joel. This is us.
Huyu ni Yoeli, huyu ni sisi wenyewe.
This is the loud cry.
Hiki ni kilio kikuu, hii ni mvua ya masika itakuja.
This is the latter rain. It will come. We'll see exactly in the typology when we start those lectures how it will come.
Tutakapoanza masomo hayo tutaona namna siku itakavyokuja.
Be not afraid of the beasts of the field.
Msiogope enyi wanyama wa kondeni, msiaogope mataifa.
Forget about the nations screaming. For the pastures of the wilderness stretch all those children of Zion, rejoice in the Lord your God.
Maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake, mtini na mzabibu.
He has given you the former rain moderately, and he will cause to come down to you the rain, the former rain, and the latter rain.
Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapatia mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza.
This church is going to receive the latter rain. I have a whole lecture on that.
Kanisa hili linaenda kupokea mvua ya masika.
How long have we been praying for the latter rain?
Tutakuwa na somo zima kuhusu hili. Tumeomba kwa muda gani kwa ajili ya mvua ya masika?
We can pray until the cows come home.
Tunaweza kuomba mpaka ng'ombe warudi kutoka malishoni, lakini haitatokea mpaka tutakapokuwa tumepepetwa.
It's not going to happen until there's been a shake. And you shall eat in plenty and be satisfied and pray the name of the Lord, and you shall know that I am in the midst of Israel.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi niko katikati ya Israeli.
These days are coming.
Siku zinakuja, nyakati hizi zinakuja.
These days are coming. So here are the key points.
Kwa hiyo hapa kuna mambo ya msingi.
Number one,
Moja, ni wito wa kutuunganisha pamoja, sio wito wa kututenganisha.
there's a call to unify, not to separate. Call a solemn assembly.
Wito wa kutano kubwa.
Didn't he say that?
Je, hakusema hivyo?
Come together in repentance.
Njooni pamoja katika toba, wito wa kutano kubwa.
Call this assembly.
Kwa hiyo hakuna wito wa kutengana.
So there's no call to separate. Spirit of intercession, not condemnation.
Namba 2, roho ya kuombeana, sio kulaumiana. Na namba 3, ushindi ujao, sio kushindwa.
And a future triumph, not a defeat. These are the things that will come to the Laodicean church.
Haya ni mambo yatakayokuja ndani ya kanisa la Laodikia, na yatakuja hivi punde.
They will come. They will come. And I am convinced that we are in the shaking time.
Na nashawishika kwamba tuko kwenye kipindi cha pepeto.
It's going to become horrendous.
Hali inaenda kuwa ya kutisha sana, na nitapaswa kutumia gundi.
And I will have to apply more glue.
Ni kweli na haipaswi kusahaulika kwamba tunaokolewa kama mtu mmoja na sio kama jumuiya ya waumini.
It is true and must not be forgotten that we are saved as individual believers and not as a body of believers.
Huo ni ukweli.
That is true. But if you were not in the ark, you drown.
Lakini usipokuwa ndani ya safina unazama.
We'll talk about that later too.
Tutaliongelea hilo baadaye.
The grace of Christ must mold the entire being, and its triumph will not be complete until the heavenly universe shall witness habitual tenderness of feeling.
Neema ya Kristo lazima ifanye badiliko kamili kwa mtu, na ushindi hautakamilika mpaka malimwengu ya mbinguni yashuhudie wema wa pekee na upendo wa Kikristo na matendo matakatifu. Yesu aliwachukuliaje wale waliomtesa?
Christ-like love. How did Christ treat those who persecuted him? Wow.
Wow.
If I think about that, I think about myself.
Nikifikiria kuhusu hilo na nikajifikiria kuhusu mimi,
There was A time in my life when I hated some of the people, you know that?
Kuna kipindi katika maisha yangu niliwachukia sana watu.
Really hated them with what I call a righteous indignation.
Kwa kweli niliwachukia sana kwa kile nilichokiita ya kuwa ni ghadhabu ya haki,
Until I had to ask God, take it away, destroy me.
mpaka nilipomwambia Bwana aiondoe isije ikaniharibu.
And He did.
Na alifanya hivyo.
He lifted it and changed it.
Aliifutilia mbali, akanibadilisha.
I don't feel oppressed by them anymore.
Sijisikii kunyanyaswa nao tena, sijisikii hata kidogo.
Not at all. I feel sorry for them.
Nawaonea tu huruma.
But that won't save me either, because I could have this righteous feeling, look at these poor wretches, right?
Lakini kwa hilo aliniokoa pia, kwa sababu ningekuwa najisikia hisia ya kuwa na haki.
No, look at myself.
Watazame hawa watu maskini wa kiroho, si ndivyo?
I had the problem. The Lord put them in my, like, again, this little Francois.
Sasa nitazameni, nilikuwa na tatizo. Bwana alinisaidia sana.
This man shouted at him and screamed at him and abused him.
Lakini tena kuna kijana mmoja niliyemuona anazomewa, anatukanwa na kudhihakiwa.
And that little man, I don't know what's the matter with him.
Na sikujua kijana huyu alikuwa amefanya nini. Ni mtu mmoja kanisani aliyetaka kumpiga,
One case, one man in the church, he wanted to beat him up. And I took the blow.
na nilirukia katikati yao, na mtu huyo akanipiga mimi, nikaidaka fimbo.
I jumped in between them. And the man hit me, and I went flying. If it had hit that little man, he would have been dead with that blow.
Kwa namna ile kama ingemwangukia yule kijana huenda angekufa.
So, righteousness by blow.
Kwa hiyo alipata haki kwa kukingwa kipigo?
No.
Hapana.
I said to him when someone abused him, I said, how can you stand there, that man?
Nilimwambia, mtu anapokutukana unawezaje kusimama hapo hapo akupige?
I'll sort him. He said, no, leave him.
Hapana, mwache, ondoka, jiepushe na tabia yake.
He built character. And we've got to learn that.
Tunaweza kujifunza jambo hapa.
The heavenly witness will have to witness tenderness of feeling, habitual tenderness.
Mashahidi wa mbinguni watapaswa kuona wema wetu, kuwa na tabia ya matendo mema. Hiyo ni ngumu.
That's hard. Holy deeds under the portrait of the children of God.
Kuwa nayo matendo mema na kuhamishwa kwa watoto wa Mungu.
Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved.
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwambiayo Mungu ni kwa ajili yao, ili waokolewe, lakini si katika maarifa, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
But not according to knowledge, for they being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness have not submitted themselves to the righteousness of God.
Aya hizi zinaleta uhalisia mkubwa, si ndivyo?
These verses suddenly become alive, don't they? They mean something else.
Zinaleta maana kubwa sana. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwa haki.
For Christ is the end of the law. Moses described the righteousness which was of the law, etc., etc.
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki tokayo kwa sheria, mnaijua aya hii.
You know all these things. Away from self.
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni?
Who shall descend into the deep?
Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
That is to bring up Christ again from the dead, who says that the word is nigh, even unto the mouth and thy heart, that is the word of faith which we preach.
Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tunalolihubiri. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
That is, shall confess with thy mouth the Lord Jesus, and shall believe in thy heart that God has raised him from the dead. For it is with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confesses, confession is made unto salvation.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Christ in.
Kristo kiini cha wokovu. Kwa hiyo dalili yetu ya uvuguvugu husababishwa na kujiona kuwa sisi ni matajiri.
So, our diagnosis, lukewarm. Consequence, screwing up. Reason for lukewarmness, I'm rich.
Tunayo maarifa haya yote pamoja nasi.
All this knowledge. Let me tell you why you're
Naweza kukueleza kwa nini kanisa lako haliko sahihi.
wretched, miserable, poor, blind, naked.
Lina taabu, huzuni, maskini, kipofu na uchi.
If you read Colossians,
Ukisoma Wakolosai, barua hiyo pia ipo kwa ajili ya Walaodikia, kwa sababu inasema hivyo.
that letter is also addressed to the Laodiceans, because it says so. It says here, and for them at Laodicea, many not seen my face, that their hearts may be comforted, knit together in love.
Inasema kuwa na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo.
Answer me honestly.
Nijibuni kwa uaminifu.
Do we have a church knit together in love?
Tunalo kanisa linalounganishwa kwa upendo?
Or do we have a church deeply divided, such as never before?
Au tuna kanisa ambalo limegawanyika sana kuliko wakati wowote uliopita?
We have a church deeply divided.
Tuna kanisa ambalo limegawanyika sana.
And where's the solution?
Na suluhisho liko wapi?
It's here.
Liko hapa, ndani ya moyo.
It's in the heart. Only Christ who can reconcile that, that their hearts might be comforted, knit together in love.
Ni Kristo pekee awezaye kupatanisha mioyo yao ili iweze kuunganishwa pamoja kwa upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua siri za Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika.
In the full assurance of understanding. In him are hid all the treasures of wisdom and knowledge. And this I say, lest any man should beguile you with enticing words.
Nasema neno hili mtu asije kuwadanganya kwa maneno ya ushawishi.
Do we have enticing words in the church today?
Je, leo tunao watu wa namna hiyo wenye maneno ya ushawishi?
Boy. For I thought I'd be absent in the flesh, yet I am with you in the spirit.
Maana nijapokuwa sipo mwilini, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho.
And then he talks here about Epaphras, and he talks about
Kisha hapa anaongea kuhusu Epafra, anaongea kuhusu Laodikia. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia na kwa ajili ya hao walioko Hierapoli.
Laodicea. I bear record that he has great zeal for you and them that are in Laodicea. And he carries on, this is the testimony borne concerning the church of Laodicea.
Huu ni ujumbe unaolihusu kanisa la Laodikia.
This is the church, says the spirit of prophecy.
Kanisa hili limekuwa likiongozwa kwa ukamilifu.
It has been faithfully entrusted.
Kazi kubwa na bora imewekwa kwa kanisa la Laodikia.
Much excellent labor has been bestowed upon them.
Lakini nanyi mtakuwa wakamilifu kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ni mkamilifu.
But be ye perfect as your Father in heaven is perfect. I call that the dichotomy of faith.
Hii inahitaji imani. Kuwa mkamilifu kama Baba yako wa mbinguni ambaye yeye ni mkamilifu.
Be perfect like your Father in heaven. And the perfectionists love that statement. But what about the statement which says, he who says he's without sin is a liar and the truth is not in him?
Lakini vipi kuhusu aya isemayo kuwa yeye asemaye kuwa hana dhambi ni mwongo wala kweli haimo ndani yake?
How do you reconcile two opposite statements like that?
Unapatanishaje kauli hizi mbili ambazo hazipatani?
na kuzifanya zote ziwe za kweli.
and make them both
Ni katika Kristo pekee, si ndivyo?
only in Christ. Isn't that so?
Ndani ya Kristo na kuwa mkamilifu kama Baba yangu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
In Christ, I become perfect as my Father in heaven is perfect. And I would never say that I am without sin.
Na kamwe sitasema kwamba sina dhambi.
So let's continue with Colossians.
Kwa hiyo hebu tuendelee na Wakolosai. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure.
Beware let any man spoil you through philosophy. Do we have that in the church today?
Je, tunayo hayo ndani ya kanisa letu leo?
Yes.
Ndiyo.
Vain deceit, traditions of men, rudiments of the world.
Na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya ulimwengu.
We don't have rudiments of the world in the church, do we?
Je, tunayo mafundisho leo ya ulimwengu kanisani?
Yes, we have all these things.
Ndiyo, tunayo yote haya.
And we have lost him in whom is the fullness of Godhead bodily.
Na tumempoteza yeye ambaye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili.
I love this sermon.
Nalipenda somo hili la Yesu.
This is the Church of the Beatitudes.
Hili ni kanisa la mlimani, ambapo ni eneo Yesu alipohubiri huko mlimani katika Mathayo 5, mahali ambapo aligeuza fundisho la Mafarisayo juu chini, mahali ambapo aliufanya utajiri wao na utukufu wao na kujisifu kwao na kuvifanya kuwa tupu visivyo na maana.
That's the place where Jesus preached the Beatitudes and where he turned the doctrine of the Pharisees upside down, where he took their richness and their glory and their self-aggrandizement and he made it null and void. Instead of saying, blessed are the children of Abraham, for theirs is the kingdom of heaven, he said, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven.
Badala ya kusema kuwa heri wana wa Ibrahimu kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao, alisema heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
He turned it upside down.
Aligeuza juu chini. Na maneno aliyoongea pale yaliufunua ufukara wa mwanadamu na kutuonesha hali yetu ya kiroho ilivyo.
And the word there, ptochos, which is the most abject poverty known to man, tells us what our spiritual condition is. If we realize our spiritual bankruptcy, just like that man who was dying on his deathbed said, I've got nothing to offer.
Ikiwa tutatambua kufilisika kwetu kiroho, kama yule mtu aliyekuwa anafia kitandani mwake akasema, sina chochote cha kutoa, nami nikamwambia ni kweli kabisa, huna chochote cha kutoa, na hicho ambacho sio kitu ndicho hasa unapaswa kutoa.
I said, perfect. Remember? Perfect. Give your nothing, your worthlessness, and exchange it for his perfection.
Hali yako isiyofaa ibadilishe kwa ukamilifu wake.
You've realized where you are.
Umejitambua ulivyo, hauna chochote cha kutoa, na kisha unaomboleza kwa ajili ya dhambi zako.
You've got nothing to offer. And then you mourn for your
Unajisikia huzuni kwa yote uliyoyafanya.
sin. You feel sorrow for what you have done. And all of us come from backgrounds of sin, whether we were born into the church or not.
Na sisi wote tunatoka kwenye asili ya dhambi, iwe tulizaliwa ndani ya kanisa hili au la, wote ni wachafu.
We're all filthy. They will be comforted, and blessed are the meek.
Watafarijiwa. Heri wenye upole, shuka chini, usiseme wewe ni tajiri, na kama una njaa na kiu ya haki, na hii ndiyo njaa hasa, basi utashibishwa.
Come down from that high horse. Don't say you're rich. And if you hunger and thirst for righteousness, and this is absolute hunger, then you will be full.
Kisha utakuwa na rehema, hautawahukumu watu wengine, utakuwa na roho safi.
And then you will be merciful. You won't judge others. Pure in heart, take away these thoughts, this mind of a sewage.
Ondoa hizo fikra na mawazo ya uchafu akilini mwako.
And blessed are the peacemakers.
Heri wapatanishi, heri wao wapendao sheria yako, na kisha utateswa.
Blessed are they, great peace have they who love thy law. And then you will be persecuted. That's your reward.
Hiyo ndiyo zawadi yako.
You'll get kicked in the teeth.
Utafukuzwa kila mahali,
Huh. And then they will revile you.
na kisha watakushusha thamani na kukuudhi kwa kunena maneno mabaya ya uongo kwa ajili yangu.
And they will say all manner of evil things against you falsely for my sake. So instead of being all miserable about it, what should we do?
Kwa hiyo badala ya kuhuzunishwa na hilo, tunafanya nini?
Rejoice.
Tunafurahia.
The Bible says so.
Biblia inasema furahini na kushangilia watakapowanenea maneno ya uovu.
Rejoice when they say all kinds of evil things about you. Wow.
Wow.
That's really putting the gospel on its head.
Hii inaifanya injili iwe ya pekee.
Matthew 25, and the king will say unto them on his right hand, come ye blessed, hungered and you've given me food, and you gave me drink, and you say, but Lord, when did I do that?
Mathayo 25 aya 34, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
So how natural will these works come?
Nalikuwa na njaa mkanilisha, uchi mkanivisha. Nao watashangaa, ni lini walifanya hivi?
Absolutely naturally.
Kwa hiyo matendo yanatokea yenyewe, sio suala la kujionyesha kwamba umeacha nyama.
It won't be a question of, look what I'm doing. I've started a soup kitchen.
Halo?
Hello, everybody, look, here's my soup kitchen.
Kila mmoja tazameni hiki ninachokula sasa hivi, chakula kizuri.
No. But you won't send anyone away hungry, will you?
Hapana. Lakini hautaridhika jirani awe na njaa, si ndio?
So it's natural.
Kwa hiyo ni tunda la asili.
And we saw thee a stranger and took thee in.
Nilikuwa mgeni mkanikaribisha.
When did we see these things?
Ni lini tuliyaona haya?
Or when were you sick? And when were you in prison?
Au ni lini ulipokuwa mgonjwa au ukiwa kifungoni?
And the king will answer and say, verily I say unto you, as much as you have done it unto one of the least of these my brethren, you've done it unto me.
Mfalme atajibu na kusema, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
My brethren, my brothers and sisters, my children.
Ndugu zangu, kaka na dada zangu, watoto wangu wao.
Wow. I was a stranger. You took me not in.
Nilikuwa mgeni mkanikaribisha, uchi mkanivika.
Naked. There's the other side of the coin.
Kwa hiyo huu ni upande mwingine wa sarafu.
So works will come naturally.
Kwa hiyo matendo yatakuja yenyewe.
So there's a remedy. You can buy gold.
Kwa hiyo hapa kuna dawa. Unaweza kununua dhahabu.
Babylon had no remedy.
Babeli haina dawa, kwa hiyo hawezi kupona.
So is there hope for Laodicea?
Je, kunalo tumaini kwa Laodikia?
Yes, there's a remedy.
Ndiyo, kuna dawa.
Is there hope for Babylon?
Je, kuna tumaini kwa Babeli?
No.
Hapana. Tokeni kwake enyi watu wangu.
Come out of her, my people. Where do I go to?
Tunaenda wapi?
Who do I look for?
Nani tunayemtazama kabla ya mvua ya masika?
Before the latter rain, I look for a pathetic, lukewarm, naked, wretched church.
Tunalitazama kanisa hili linalotia huruma, vuguvugu lenye taabu na uchi.
And I joined it.
Na hivyo tunajiunga humo.
We would have healed Babylon, but she cannot be healed.
Tungependa kuiponya Babeli lakini haikuponyeka.
So notwithstanding the spiritual darkness and alienation from God that exists in the churches which constitute Babylon, the great body of Christ's followers are still to be found in their communion, but it says, come out.
Licha ya giza la kiroho na kujitenga kutoka kwa Mungu ambako kunaendelea katika makanisa yanayojumuisha Babeli, jumuiya kubwa ya wafuasi wa kweli wa Kristo bado wanaendelea kupatikana katika muunganiko wao, lakini anasema tokeni kwake.
Not Laodicea, that says, spit you out.
Lakini kwa Laodikia anasema nitakutapika.
We must not confuse those two.
Hatupaswi kuyachanganya haya mambo mawili, na kanisa letu limeanza kuyachanganya.
And our church is beginning to confuse them.
Ndiyo sababu leo tuna Waadventista wana matengenezo wanaoenda na kusema kanisa hili limekuwa Babeli.
That's why we have Reform who go and say, this church has become a Babylon. And these days they're clever.
Na siku hizi ni wajanja, wanasema hapana, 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 kanisa hili sio Babeli, bali ni binti wa Babeli.
They're saying, no, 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 she's not Babylon. She's the sister to Babylon. They get very clever.
Wamekuwa wajanja sana na wanaenda wanajiunga huko.
And they go and join there. I had the Reformed Adventists in Germany say to me, what are you preaching in this church?
Nilikuwa na Mwadventista wa matengenezo huko Ujerumani aliyeniambia unahubiri nini katika kanisa hili? Kwa nini usije kuhubiri kanisani kwetu?
Why don't you come and preach to us? I said, no, you come here. You come and listen here.
Nikasema hapana, ninyi ndio mnapaswa kuja kunisikiliza huku.
They said, but it stinks in this church.
Walisema kuna machafu humo ndani, hatuwezi kuingia.
I said, stinking park too.
Nikasema lakini huko ni kuchafu pia.
The solution is a clothes peg.
Suluhisho ni kubadili nguo.
Buy one.
Nunua moja, wekeza, utakuwa safi.
Invest. Yeah. Again, I say the Lord has not spoken by any messenger who calls the church to keep the commandments of God Babylon.
Nasema tena kwamba Bwana hajanena na mjumbe yeyote anayeliita kanisa la watu wanaozishika amri za Mungu kuwa ni Babeli.
True, there are tares with the wheat, but Christ said he would send his angels to first gather the tares and bind them in bundles to burn them, but gather the wheat into his garner.
Ni kweli kuwa kuna ngano na magugu, lakini Yesu alisema atawatuma malaika wake kukusanya kwanza magugu na kuyafunga matita matita kwa ajili ya kuyaunguza na kukusanya ngano ghalani mwake.
There comes a spitting out.
Magugu yataondolewa, usiliache kanisa hili.
Don't leave this church. The students of the word find themselves bending over a fountain of living water.
Mwanafunzi wa neno hujikuta akijikunja kuelekea kwenye chemchemi ya maji ya uzima.
The Laodicean message has been sounded.
Ujumbe wa Laodikia umesikika vema.
Take the message in all its phases and sound it forth to the people wherever providence opens the way.
Uchukue ujumbe huu katika nyanja zake zote, kisha upeleke kwa watu kwa kila fursa inayofunguka mbele yako.
And don't say it's them.
Na usiseme ni ujumbe wao, sema ni wa kwako.
Say it's you. I counsel to thee, buy this gold.
Nakupa shauri, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
All I love you, I rebuke you, I chasten you, zealous.
Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu.
It's our message, our message.
Huu ni ujumbe wetu, ni ujumbe wetu hasa.
And now I'm going to shock you.
Na sasa nataka niwashtue.
Behold, I stand at the door and knock.
Tazama, nasimama mlangoni na bisha. Na mtu akiisikia sauti yangu, nani anayeambiwa hapa?
If any man hear my voice, who's he talking to here? To the last church.
Kanisa la mwisho.
I will come in to sup with him, and he with me.
Nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
Him that overcomes will I grant to sit with me on my throne, even as I have overcome and am set down with my Father on his throne.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
So Jesus is standing at the door.
Kwa hiyo Yesu amesimama mlangoni.
And Ellen White writes, the door of the heart must be open to the Holy Spirit, for this is the sanctifier and the truth is the medium.
Na Ellen White anaandika, mlango wa moyo unapaswa kuwa wazi kwa ajili ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye atakasaye na ukweli ni njia.
There must be an acceptance of the truth as it is in Jesus.
Lazima ukweli ukubaliwe kama ulivyo ndani ya Yesu.
This is the only genuine sanctification.
Huu ndio utakaso pekee wa kweli.
Thy word is truth, so read the prayer of Christ for unity.
Neno lako ni kweli. Soma ombi la Kristo kwa ajili ya umoja.
Keep through thine own name those whom thou hast given me, that they may be one as we are.
Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
This can drive us mad, considering the factions in the church.
Hii inatuacha mbali sana. Hii inatuacha mbali mno tukizingatia hali yetu kanisani.
This can drive us mad. We'll have to qualify to unity.
Tunapaswa kufikia vigezo vya umoja.
The prayer of Christ is not only for those who are now his disciples, but for all who shall believe through the words of his disciples to the end of the When we were in Laodicea, the lady, and she was a master,
Ombi la Kristo sio kwa wanafunzi tu waliokuwepo pale, bali kwa wote watakaomwamini Kristo kupitia maneno ya wanafunzi wake mpaka mwisho wa dunia. Tulipokuwa Laodikia, mwanamke huyu ambaye anaonekana katika nguo nyekundu, tulienda tukagonga mlango pale, na tulitaka kufanya kama Yesu anavyofanya, kubisha hodi mlangoni.
knocked on the door, and we wanted to simulate what Jesus did, knocking on the door, and they opened the door, and these people came out, and we said, we're from another country, and we want to see what you guys do and how you live.
Na watu hawa wakatoka, tukawaambia kuwa tunatoka katika nchi nyingine. Tunataka kujua ninyi mnavyofanya hapa na jinsi ambavyo mnaishi hapa.
And they were so nice.
Na ilikuwa nzuri sana.
They opened the door.
Walifungua mlango na mwanamke huyu hatimaye akawa Mwadventista wa Sabato,
And this lady eventually became a Seventh-day Adventist Christian, and she translated The Desire of Ages
na akatafsiri Tumaini la Vizazi Vyote katika lugha yao ili watu waweze kusoma.
into Persian so that the people could read it. Isn't that amazing?
Je, hii si inavutia sana?
Whatever. Where's Jesus?
Yesu yuko wapi? Na hili ni swali langu.
And this is my question now. I said I would shock you.
Sasa nilisema nitawashtua.
If he's knocking, where is he?
Kama anabisha yuko wapi, ndani au nje?
Inside or outside? So Jesus is outside.
Kwa hiyo Yesu yuko nje.
This church is in dire need of the righteousness of Christ.
Kanisa hili lina haja kubwa sana ya haki ya Kristo.
He's outside.
Yuko nje.
God is less impressed with that we do rather than why we do.
Mungu anavutiwa kidogo na vile tunavyofanya kuliko kwa nini tunavifanya.
Many acts which pass for good works, even deeds of benevolence, will when closely investigated be found to be prompted by wrong motives.
Matendo mengi huonekana ni mazuri sana tena ya ukarimu, lakini anapochunguzwa kwa ukaribu sana hugundulika kuwa yalifanywa kwa nia mbaya.
Many receive applause for virtues which they do not possess.
Wengi hupokea sifa wasizostahili.
The searcher of hearts inspects the motives.
Mchunguzi wa moyo hupeleleza nia.
Na mara nyingi matendo ambayo yamesifiwa sana na watu huonekana kuwa yalifanyika kwa sababu za ubinafsi na unafiki.
And often the deeds which are highly applauded by men are reported by him as springing from selfish motives and veiled hypocrisy. Our health reform, our good deeds, whatever we do could be hypocrisy.
Matengenezo yetu ya afya, matendo yetu mema, chochote tunachofanya kinaweza kuwa ni unafiki.
We have to be careful.
Tunapaswa kuwa makini.
So my plea to the church,
Kwa hiyo ombi langu kwa kanisa,
given its state, given its condition, let's look at ourselves.
kutokana na hali hii tulionayo, hebu tujiangalie hali zetu, tuone kama tunaweza kufanya yaliyo sahihi.
Let's see if we can do this right. I tell you nay, but except you repent, you will all likewise perish.
Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Luka 13 aya ya 5. Kwa hiyo jipeleleze moyo wako.
So search your own heart. Let's search our hearts.
Hebu tupeleleze mioyo yetu.
Let's ask God, God, am I right with you?
Hebu tumuulize Mungu, Mungu, je, ninakupendeza?
Why am I doing this?
Kwa nini nafanya hili?
Why am I accusing my brethren?
Kwa nini nawashtaki ndugu zangu?
Why am I saying this one is evil and that one is this and this one is that?
Kwa nini nasema huyu ni mwovu na yule ni hivi na vile na vile?
Search me, O God, and know my heart, and try me and know my thoughts, and see if there is any wicked thing in me,
Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, yajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
and lead me in the way everlasting.
Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa Roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili.
We are the circumcision which worship God in the Spirit and rejoice in Jesus Christ and have no confidence in the flesh. I must have no confidence in myself.
Lazima niseme sijitumainii mwenyewe.
Faith and love, that's the gold. I must have faith in His righteousness, and I must have love.
Imani na upendo, hiyo ndiyo dhahabu. Lazima niwe na imani katika haki yake, na lazima niwe na upendo.
Love is not self-seeking.
Upendo hautafuti faida.
Love is kind. Love is gentle.
Upendo hufadhili.
Love is long-suffering.
Upendo haukosi kuwa na adabu.
We know these things.
Upendo huvumilia.
This is nothing new that I'm telling you.
Tunayajua yote haya. Haya ninayowaambia sio mapya, lakini tunapaswa kuyaishi.
But we need to apply it. It's no good having a head knowledge. They were blind, yet they felt they were well off.
Hakuna faida kuwa na maarifa ambayo hatuwezi kuyatumia. Walikuwa vipofu, lakini hawakuona shida.
The Spirit of God did not illume their minds, and they did not perceive their sinfulness.
Roho wa Mungu hakuyaangazia mawazo yao, nao hawakutambua hali yao ya dhambi.
Therefore, they did not feel the necessity of help.
Kwa hiyo hawakuona haja ya tumaini.
Patchwork character is not acceptable.
Tabia za kujionesha hazikubaliki.
Patchwork religion is not of the least value of God.
Dini ya maonesho haina thamani mbele za Mungu.
He requires the whole heart. Ask God today, is there something wrong in me, Lord?
Anahitaji moyo kamili. Muombe Mungu leo. Je, kuna jambo lolote baya ndani yangu?
Is there something wrong in me?
Je, kuna mambo yote yasiyofaa ndani yangu?
There are some who seem to be always seeking for heavenly pearl, but they do not make an entire surrender of their wrong habits.
Wapo ambao siku zote huomba uwezo wa kimbingu, lakini hawako tayari kusalimisha tabia zao mbaya.
Is there anything in me that needs to be given up?
Je, kuna lolote ndani yangu ambalo nahitaji kuliacha?
Give me the strength.
Nipatie nguvu.
They do not take up the Christ. We need a total transformation.
Hawaubebi msalaba kumfuata Kristo.
This church will not succeed if it doesn't have a total transformation.
Tunahitaji badiliko la jumla. Kanisa hili halitafanikiwa kama halitafanya badiliko la jumla.
Here was the judgment. Ellen White saw it in Testimonies Volume 5, and she said under the list of selfishness came a host of sins.
Hii ilikuwa hukumu. Ellen White aliona katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5, alisema aliona orodha ya dhambi nyingi chini ya dhambi ya ubinafsi.
I can be saved
Naweza kuokolewa kupitia haki ya Kristo pekee.
only through the righteousness of Christ. My works are probably motivated 99.9% by selfish motive.
Matendo yangu huenda yamesababishwa na nia ya ubinafsi kwa asilimia hata 99.9.
And then look at this verse, Judges 5:23.
Kisha tazama aya hii, Waamuzi 5 aya 23.
Curse ye Meroz, said the angel of the Lord.
Ulaani Merozi, alisema malaika wa Bwana, walaanini kwa uchungu wenyeji wake, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana, kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu.
Curse ye bitterly the inhabitants thereof, because they came not to the help of the Lord, to the help of the Lord against the mighty. Is there a war going on?
Je, kuna vita inayoendelea?
Yes or no?
Ndiyo au hapana?
And how many people are sitting and letting 5 or 6 or 20 do the work?
Na wangapi wanaokaa tu na kuachia watu wachache kufanya kazi?
Come now.
Hebu simameni.
This is a big battle.
Vita hii ni kubwa.
You're just as cursed if you believe the truth but you don't do anything, as you are if you don't believe the truth.
Unalaaniwa ikiwa unauamini ukweli lakini haufanyi chochote, kama vile mtu ambaye hauamini ukweli huo.
Neither let it be said the harvest is past, the summer is ended, and we are not saved.
Wala isije kusemwa kuwa mavuno yamepita, wakati wa hari umepita, wala sisi hatukuokoka.
Could happen.
Inaweza kutokea.
Away from looking to others and start looking at itself.
Tunapaswa kuacha kuwatazama wengine na tuanze kujitazama wenyewe.
I took this picture in Laodicea. I knelt down, and it's an old picture.
Niliichukua picha hii huko Laodikia. Ni picha ya zamani, mnaweza kuona inavyoonekana na mavuno yameiva.
You can see I scanned it in. And the harvest was ripe. It was such a fantastic picture to take at Laodicea.
Nilipata bahati ya kupiga picha wakati ambapo mavuno yameiva hapo Laodikia.
Harvest is ripe. I think it's riper now than it ever was before.
Nafikiri ni wakati wa mavuno na shetani yuko kando.
Say not ye, there are yet 4 months, and then cometh harvest.
Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaje mavuno?
And I say unto you, lift up your eyes and look on the fields, for they are white, ready to the harvest.
Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno.
This is our last chance.
Hii ni nafasi ya mwisho.
This is our last chance.
Hii ni nafasi ya mwisho. Na kama tusiporekebisha sasa, muda uliobaki ni wa kutapikwa, kwa sababu tunaenda nyumbani.
And if we don't get it right now, there will only be a spewing out, because we are going home soon.
Hivi karibuni sana, karibuni sana tunaenda nyumbani.
Very soon. I put my head on a block. This is the last generation.
Naweka kichwa changu kwenye tofali na jitoa mhanga. Hiki ni kizazi cha mwisho.
I believe it with my whole heart. I'm not setting time.
Naamini kwa moyo wangu wote, wala sipangi tarehe, lakini dalili zote ziko hapa.
The signs are all there. And the time to look at self has come now.
Na wakati wa kujipeleleza ndiyo sasa.
The more we look at self and ask God to rectify the problem here, the less the problem will be May God bless us as we try to apply the message of Laodicea to our own heart.
Na kadri tunavyojitazama na kumwomba Mungu arekebishe matatizo yetu hapa, Basi kanisani matatizo yatapungua sana. Mungu atubariki tunapojitahidi kuuishi huu ujumbe wa Laodikia ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Amen.